Live Facebook. Tuko live kwenye Facebook page yetu ambayo ni Mwangaza TV. Enda hapa by the way sasa hii ingia ingia, tuko live, tuko live, tuko live, tuko live, tuko live. Jina langu, as I had said, my name is Kevin Mihona ama mihonakenyanized, na Life Garage begins now. And we can't begin unless we pray. Father, thank you God, tunakutukuza, tunasema ni asante. Wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu wa pekee, Mungu ambaye hawezi badilika. Tunakupenda Baba, tunakuinua, tunasema ni asante Bwana majeshi. Tunapoanza tunakukaribisha ukakuwe mwanzo tena mwisho katika maisha yetu Bwana majeshi. Hii show ikakuwa ya baraka. Yeyote ambaye anatazama popote pale Facebook ama pale kwa TV, naomba kwamba ukambariki na ukamtende mema Bwana majeshi. Naombea show hii, every confusion Baba tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Every evil utterances that the devil has planned, we cancel them in Jesus name. Tunaomba kwamba Bwana majeshi ukajitukuze hata wageni wetu wanapokuja Bwana majeshi, everything ukatende katika wema wako Bwana majeshi. Baba, tawala show hii, kila nguvu za giza, kila nguvu za kimapepo Baba zimeshindwa kabisa in Jesus name. Wacha Bwana majeshi wageni wanapokuja, wacha Bwana majeshi at the end of the show Bwana majeshi utukufu kakurudia kwako, bali sio binadamu. Hata wageni wanapozungumza, wacha ikakuwe na mazungumzo ambayo yatajenga mwili Yesu Kristo, mazungumzo ambayo yatajenga mtu mmoja pale nyumbani. Mungu Bwana majeshi akuwa mazungumzo ambayo yanaenda kueducate and to warn and my Father to entertain, oh God my Father God, ili Baba utukufu na Mungu above all ikapatia wewe utukufu wote na heshima ukaweze kukurudia. Baba, ukanitoe mateka Bwana majeshi, let me speak what my Father pleases you and the one that my Father will build the body of Christ, oh God. Kila confusion yote Baba imeshindwa kabisa. Tunatoa anga yote mateka Bwana majeshi, tukiomba kwamba unaenda kujitukuza Bwana majeshi. Everyone that is going to watch online pale Yesu Kristo from amani Baba, hata kwenye TV, naomba kwamba ukampatie hekima ya kuweza kuelewa what you're going to speak according to your will, oh God. Baba, mahali hapa pamefunikwa na damu Yesu Kristo, cameras, lights, everything Bwana majeshi, hata mtandaoni Baba umeenda kujitukuza Bwana majeshi. Yeyote ambaye anatazama na anapitia hali ngumu, hali ya shida, kukosa pesa, Yesu Kristo, mashughuli na mashida Bwana majeshi, wacha ukamshughulikie, maana wewe ni Mungu wa ajabu. Na kupenda Baba na kutukuza, nasema ni asante. In Jesus name I pray and believe. Amen, amen, amen. Mtazamaji, karibu sana, tumeanza show rasmi na wakati kama huu sasa, because we are live on Facebook, tutakuwa naenda pale tukaweze kwenda Kiambu Road pale tukaweze kuona kwamba ukitaka kununua gari, by the way, last time nilikuwa tunafunza mambo ya gari last week Friday, na leo tunataka tukaweze kuona ukitaka kununua magari katika nchi yetu ya Kenya, which is the best place you can go and buy. It is because of Silverline. By the way, hao ndio wana sponsor hii program kwa sasa. Sasa nataka tukaweze kwenda Kiambu saa hii, tukaweze kuingia Kiambu straight, tukaweze kukutana na watu wa Silverline Motors Limited. Director, are you ready? Tuende Kiambu? Hii vision ya Silverline Motors Limited ilitoka wapi na who is the vision bearer? Wacha basi tukutane na Fresha Wanjiru, one of the directors, atueleze haya maneno.
Kwa majina naitwa Fresia Wanjiru Kahara. Hapa Silverline, I'm one of the directors. Hii kampuni tulianza mwaka wa 2014 na tumeendelea, we can say this far this road. Okay, actually I would say I'm not the vision bearer. The vision bearer is one of the other co-directors. We are three. Yes. So mmoja ndio mwenye hii vision. Na venye alituita tukamjoin na tumekuwa tukiendelea vyema. Okay, clients wanakujanga wa all standards kwa sababu pia magari tunauza za classes zote. So hakuna customer mwenye ati tunabagua ati wa standard ya chini ama ya juu, tuna serve all of them. Yani in general, mtu yeyote mwenye anahitaji gari akikuja hapa anasaidika. Akikuja hapa tunakuanga na a very good team. Hiyo team hata tunataka kujua huyu customer anahitaji gari ya kazi gani. So we normally advise, tunawa advise kulingana na ile kazi ama ile sababu anataka kuwa na gari. Tunamsaidia, tunamuadvise na with the advice, with our advice, the client will never go wrong. Tunaona kuendelea. Tumetoka mbali, tulianza chini sana, na kama hapa tumefika, hata huko juu pia tunaona tutaendelea, and we have hope, na tunaamini Mungu ya kwamba hata masiku zijazo tutakuwa tumefanikiwa hata zaidi. Hata kuna moja tulikuwa tumejaribu sometimes back, but nayo COVID ikakuja. So since haikuwa imeanza kugrow sana, we were forced to close down. But hiyo Hiyo matarajio ya kufungua branches hata other outside Nairobi bado iko na bado na I'm very sure tutaendelea. Watazamaji na customer wetu wapendwa, ningewahakikishia ya kwamba ukikuja Silverline Motors, mahitaji yako yote depending na gari unaitaka ya aina gani ama unataka gari gani, ukikuja Silverline Motors itakuwa sorted out.
What are the documents needed for you to own a car and who does this work here at Silverline? Let's meet with Kellen Wangoi to tell us more.
My name is Kellen Wangoi, working at Silverline Motors. My work here basically is to receive customers, prepare documents for them, like sale agreements, pro forma invoices, and on asset finance cases, I also make sure that all the logbooks are delivered to the bank. Once you come and purchase a vehicle from us, we have to issue with a sale agreement and also confirm payments from the bank, and also release the vehicle to you, release the original logbook and initiate transfer also. Documents required from the client, you just come with your ID and KRA PIN copy. And in case you want us to arrange asset finance, you give us your 6 months bank statement, ID copy, KRA PIN copy, and if you are employed, you add 3 current payslips and an employment letter copy. Yes, we have after sales service for our clients. Ukinunua gari kwetu, tunaweza kujazia mafuta full tank ya 6,000 toke hapa mpaka Busia bila kusimama mahali. Yes. Everyone is welcome in our showroom. Akuwe employed ama akuwe in business, wote tunawapokea vizuri. Silverline Motors is the best showroom around Kiambu Road. Karibuni sana.
Na kama mtu by the way anataka specific car with specific trim ya gari, atamweleza nani hapa Silverline Motors? Wacha nibonge na Chris Kerich, manager wa Import Silverline Motors Limited, atuelimishe. Okay bro, tuambie unaitwa nani bana?
Mi naitwa Chris Kerich na mi ndio manager wa import hapa Silverline.
Kerich. Ehe.
Yes, hapa ndio tunahudumia clients wale ambao wamekuja maybe labda wameangalia kwa showroom hawajapata gari, so we give them an option to import the car. And also kuna yule client ambaye ako ame make up mind yake, anataka kuja, anataka specific trim ya gari, anataka color fulani. Unajua sasa those specifications, kama mwingine anataka white, kuna milk white na kuna ile white ya kawaida. Kuna mwingine anakuja anataka wine red.
Wine red.
Yes, wine red. So those specifications unaweza pata sasa those clients we can serve them through imports. Unapata mtu anataka mileage ya 30 ama mileage ya 20,000 kilometers. Mwingine anakuja anasema anataka gari iko na sunroof kama hii. So that is where the imports come in. We import cars from Japan, Singapore, UK, Australia, Dubai, and others. So this is Silverline Imports, and what we do generally, the process of imports, kuna kitu inaitwa CIF. CIF is cost, insurance and freight. So it's the combination of the FOB, which is the price of the vehicle ikiwa pale. Sasa kuna insurance and then kuna freight, shipping mpaka Mombasa. So what we only require is for the client to deposit 50% ya CIF. Gari inakuja, ikifika Mombasa anamalizia the other 50% and then we do the clearance of the car. Yes, so basically that is the process of imports. Haina mambo mengi na tunakushughulikia gari huko basically inachukua between 2 to 3 weeks. 2 to 3 weeks. 2 weeks ikiwa pale, alafu 4 weeks ifike Mombasa. So it's a total of 6 weeks to, kama kuna delays za shipping kidogo inaweza enda, yeah, inaweza 7 or sana sana 8 weeks. Yes. Na uko na gari yako imefika hapa Silverline. Yes. Another advantage ya imports, you can save between 15, 20, 25% of ile price nimekuambia 7 million, eh? So tunaweza pata deal mzuri pale ikiwa pale, so tunaweza pata hata na chini kidogo ya hiyo 7 million. So you save, you will wait, but also there's an advantage of it. You will get it at a little bit lower price. Yeah, we have Kenyans who, you know, those ones that we have people who wenye wako na specifications fulani, unaona, so anaweza zunguka akose hiyo gari.
So hapa sisi ndio tunaweza wahudumia. Number plate, basically gari ikisha fika Mombasa tunafanya clearance. The next thing is to register the car. That's where the number plate comes in. So by the time tunaifikisha gari hapa Silverline kutoka Mombasa, ishapata number plate yake. Alafu kuna hiyo special number plate pia, mtu ukitaka special number plate unailipia juu kidogo. Kama triple, kama let's say unataka triple number 777, hizo stuff, yeah. So you have to add kidogo, pesa kidogo juu. TSA, unajua we make a request.
Request.
We make a request, we apply. We actually make an application.
Oh, apply.
Yes, and you pay for that. So now I'm sure you umesikia government may introduce the smart.
Yes.
Yes, I think that is covered there. That's where we are headed to. Lakini I can't tell really.
Before? Okay.
Yes, because sio sisi tunafanya registration, ni NTSA inafanya. Unajua gari ikishapewa registration, hiyo ni registration yake. You can't change. Tunasaidia import. Hiyo the best thing about imports, the advantages of imports, ni kwa sababu unapata gari ya mileage ambayo unaitaka, like the low mileage cars. You get the mileage that you want, you get the color, ile color, specific color unataka. Unaona? And even the features, unapata mtu anataka sunroof, unapata leather seats. Unaweza zunguka maybe kwa showrooms upate ile preference yako haujaipata, utaipata through imports. So, karibuni sana. Silverline Motors is that's where we serve you better.
Na hapa tunampata Kela Franklin atuambie mambo ya asset finance, kutufunza kuhusu aina mbalimbali ya malipo.
Mi naitwa Kela Franklin. Mi niko hapa Silverline kuchapa story ya asset finance na kukinda magari. So asset finance ni ile design ya kuchukua gari kwa mkopo wa bank, ambapo msee kawezi pata cash, si tuna liaise na banks mostly. So mi ndo kaa na link bank na dealer. So client akikam, mi ni ile design nitaangalia documents zake, tucheki CRB kama msako kwa mshahara ama biz. Alafu sasa nikisha approve hizo documents ama nisha analyze kulingana na ndai anataka, ndo nitamshow ni bank gani nitampeleka. Kama ni msee wa salo, tunampatia up to 100%, but kulingana na employer vile yuko. Kuna msee wa salo ako kwa contract na kuna ule ako permanent. So wote tunawa categorize different na tunaangalia bank gani yenye iko na product yao. So kaa hapa tuko na Stanbic, tuko na Coop. Hizo ndo bank poa zinakata for salaried clients. Na because tuko na MOU na wao, unapata ile design tukikupeleka huko ni easier. Na because pia tunapatia bank volume, so si tukienda on behalf of the client inakuwa better. Na because client akienda individual hajui nani ndo nani, so inakuwa challenge kwake. So basically asset finance ni ule msee wa kuliaise between bank, client na dealer, but ako best kwa dealer most of the time. So anaelewa zile offers za bank kutoka kwa rates, repayment period zote, na kama ile turnaround time ya kuprocess loan ina take how long. So unapata client hana time ya kwenda bank, so mi ndo mtu wa mkono wa client. Unapata generation mob employment Kenya si mob. So unapata Kenya is a hustler nation, so wamejituma. So tukitaka msee kama mwenye ako Gikosh, ako Marikiti, hasa ndo wana move do by the way. So msee ka huyo kama hana kampuni iko registered inatumia account jina yake, so mi nitatisha tu bank statement ya miezi 6 ama mwaka mmoja, M-Pesa ya mwaka mmoja, ID na KRA PIN. Huyo msee nishazipitia tu like about 10 minutes, naweza mguide ni bank gani kama atapewa 80% ama atapewa 70%. Wase wengi wa busy kama wenye wako Gikosh, Marikiti ama Tao, wase wanauza mtumba, boutique, hao wase wote tuna incorporate. So tunawaambia wanatoa 30% ama 20%. Imekuwa tricky kwa gava, kuna do. Kuna do.
Kenya imesota. Ama serikali imesota.
Sitaki kusema imesota, lakini okay, so italingana na salary yake. Kuna banks zinakubali sana watu wa gava na kuna wale wako limited, but at the end of the day hatu discriminate, wewe ni wa gava, wewe ni wa private, because one, tunaangalia kile unapata against gari unataka. Huwezi kuwa unapata salo ya 70K unataka Prado, hiyo ni vako. So hiyo tunachorea. So mse mwenye ako na 70 tumpatie gari yenye analipa 35.
Kama gani?
Gari analipa 35K, tuangalie Axio, tuangalie Fielder hapo, tukuje Kimazda Axela. Magari yenye iko below 1.7 and below. However, unaweza pata anapata salo ndogo but ako na contribution kubwa. So Salary sometimes it is versus ile deposit anatuwekea na ile do anadai. But utapata hakuna mse utaka contribute more because wana prefer you rather be given a longer period kulipa lakini uko on. So tutacheki deposit na contribute na the period ya kulipia. So hapo ndo itadeterminia design utapewa. But before uende bank, si wenyewe tutakuchapia tu na tutakuguide. Si ati tuangalia letter docs alafu tuondoke. Main issue hapa ni banking. Una get? Kabla nikujibia msee wa Kericho, nacheki msee wa Nduthi. Msee wa Nduthi akiamini hizo do zake lazima zipite bank, tutainuka na yeye. So same msee wa majani Kericho, mkulima, a trust bank ndo bank imtrust. Because kama wewe do zako ni chini ya mattress, mazee ni noma bank kukupea do. So lazima msee mwenye analima majani, mwenye analima chai, mwenye analima mahindi, ukulima, maziwa nini, a trust bank. Si tunaangalianga tu most bankings. Yeah. Unajua kwa nduthi kuna upepo na baridi uwechapa na wase wengi umevifua. Na kuna hii online taxi. So msee anaweza upgrade. Unajua ukiwa na ndai hiyo baridi umeondokea. So pia na kuimprove status kwa jamii, sio? So huyu msee aminie tu, for example, so umekido eh? To assume per month ana bank, wacha nianze na a day, ndio iko fiti.
A day, yes.
Huyu msee in a day assume ana make 1,000 kwa bank. Huyu msee per month akiassume daily itakuwa 30K. Hiyo 30K ndaangalia kama ni gari yenye anaweza lipa 10K per month. Kuna bank itamkubali. Bora yenye anaweza lipa 10K per month, kuna bank itamkubali. Kama hata si bank, kuna microfinance. Na msee akishapata ndai ya kwanza, ya pili si challenge. So kama msee wa nduthi tuseme tu leo alipata thao, kesho akapata thao mbili, wacha trust bank nayo. A make sure ana transact because tunaangalia turnovers na ability. So hapo tu tunamuokolea. So unacheki hizi ma Alto siku hizi ziko, kuna Toyota Pixis, kuna Daihatsu Mira. Hasa nduthi wanapata na anakuwa taxi driver, familia inakula fiti. Na atakuwa ameimprove life yake. Hizi mambo ya maajali kwa baro zitapunguka pia.
Okay, umetaja hiyo Datsun na hizo zote.
Daihatsu Mira ya.
Yes, hizo gari mazizi ni za hizi za Uber zina range kado ngapi hivi? Kwa ule msee hajai jua mambo za gari. The cheapest.
Wase wasiangalie cost yenye nitataja because sometimes ukiangalia figure mse utoroka. Hiyo gari tulikuwa tunauza punch, but saizi ni 850.
Hii gari tu ndogo hii ya taxi.
Eh, imefika 850. But hiyo ni bei nimekupa. But akam kwa grao kulingana na costing zetu tutaweza kunegotiate.
Kama Mkenya lazima bargain.
Lazima. Hiyo ni sharti.
Aha. So umesema kuna, which means kuna gari nzuri sana za kazi za below a million mingi sana.
In fact tunajua Kenya ndio ina grow ki economy. Tuko middle income, right? So lazima tuempower wase wa katikati. Nao ndio ubuy magari mingi because Prado ni watu wangapi wanaweza afford? Na Prado unapata ni for personal use mostly. Haya magari madogo ndo yana move economy. So hapo ndo tuko, so magari hapo. I think hata kwa stock yetu nitasema 30% of it ni magari ya middle class.
Middle class. Aha. Okay. So umetaja mambo ya finance hapo na kuna msee kwa mfano sasa what a scenario whereby msee ameanza kulipa alafu katikati something happens, either health ama akufe ama vitu kama hizo unfortunately.
Kukufa ni lazima tutakufa. So unajua akishakufa ameondokea dunia. So kuna zile banks zina insure hiyo facility ya finance inaitwa Keyman Insurance. So hapo the next of kin mwenye alinini alimsainisha hapo ndo atafuatilia. So bank before iprocess gari lazima mchapiane, but ukionyesha wacha na simu hujadai hujaondokea, sio kihealth mna negotiate because unajua pia Wakenya ni wale wasee, si ati msaka mtu kuforge details zako hapo ukamnazo, hatutasikiza para, tunataka evidence yenyewe msee amekuwa hospitalized.
Maybe health hivi.
Bank inaelewa because the bank is not run by robots. Ni wasee kama mimi na wewe tunachapia na hivi roho safi, msee ako hosi yenyewe amelemewa, bank itakusikiza. Kuna ile kitu inaitwa moratorium whereby unaenda kunegotiate na bank so that inakupatia ka grace period fulani
Na pia tuko na Tilas Kariuki aambie wateja wake wa Silverline Motors kuhusu process ya kupata gari au ukipenda car ownership.
Aya, naitwa Tilas Kariuki na mi nafanya kazi hapa Silverline Motors. Yes, kama a marketing staff and also sales. Na maneno ya kusaidia client kupata gari and kuown in terms of ownership of the car. Yes. So process ya kuown gari, you require ID na KRA PIN. What we require customer akikuja kununua gari lazima akuje na hizo mbili.
ID na
Na KRA PIN yake. Now from there tunamfanyia transfer on the spot na anachukua gari yake, and that logbook ina confirm ownership na anaweza tumia ku acquire another loan ama kama ni asset finance, the bank inabaki kama security ya hiyo loan. Mostly the challenge you normally have na customers, wanadhani logbook ni kitabu, but actually it's not a book in actual sense. Ni kama tu ID yako, but ID ya gari sasa. Ile kitambulisho yako yenye inasema details zako ndio sasa ka logbook kanasema details za gari.
Ni karatasi.
Yes, it's just a paper, but iko imepitishwa na NTSA na iko na all the security features za NTSA zenye wamepitisha. Na ina entail registration ya gari, mwaka, color, engine number, chassis na jina ya mwenye gari.
Nini?
Yes, those are the basics. Inaonyesha previous country penye imetoka, lakini ukinunua locally itakuonyesha previously owned in Kenya.
In Kenya.
Yes. So trading normally comes about when you already own a car but unataka ku upgrade. So unaleta ile gari yako, tunafanya valuation, tunakupatia the figure. Once we agree, una top up balance ya gari yenye unataka kuchukua. For you to actually be able to do a trading, lazima ukuwe na hiyo logbook yako ya hiyo gari uko nayo, juu hiyo ndio tutatumia kutransfer the next buyer mwenye atanunua hiyo gari yako. Juu sasa sisi ni dealers, we don't normally buy cars za kuweka hapa, tunanunua tunauza. Now before NTSA came about, kulikuwa na KRA, na KRA haikuwa more of haikuwa online thing, but now with NTSA, once you come see the car, unaweza fanya a vehicle search which is only 550 shillings, which you pay, you verify the ownership and the details of that car. And that's something I would really urge the viewer and make sure amefanya search kabla ya kununua gari yoyote. Yes, because it gives you the whole thing, history ya gari na hiyo gari ni ya nani na kama iko na loan ama haina. Gari zote ziko kwa NTSA. Hiyo ni kazi ya NTSA na serikali. They make sure all the cars are in the system.
Every car that is imported inaingia system.
Yes, it's in the system, yes. NTSA, you can either choose to open an account before or ukikuja, we'll do that for you. Yes, because haina charges, we just open an account and from there in tunaweza fanya transfer. I would advise not, because ukinunua gari bila kufungua TIMS huwezi fanya transfer. And you need that account for you to be able to do a transfer of the vehicle. Yes. We have been in the industry for quite some time and I would wish mtembee na mjione and yeah, we are expecting you guys.
Na pia what if you want to trade in at Silver Motors? Wacha basi tukutane na Patrick Njeru aka Vaite atujulishe hii maneno. Mtazamaji, sasa vile nimekuambia tuko hapa Silverline Motors. Kiambu Road bana. Naona huku mambo iko sawa hapa karibu na Total opposite. Hapo ndio Silverline iko. Na tuko hapa na Murume, Murume.
Murume yo Vaite.
Waambie jina yako Vaite hapo.
Kwa majina naitwa Patrick Njeru ama ukipenda Vaite.
Vaite.
Yes.
Unafanyanga hii kitu?
Hiyo tuliachana nayo.
Umeokoka.
You advance.
Oh, hapo ni poa sana.
Yeah.
So mazee, unafanya kazi gani huku Silverline?
Mi niko department ya sales ama sales executive. Patrick Njeru, sales executive.
Ehe.
Yeah.
Trading ndio nini sasa?
Okay, trading kwa wale wengi wenye wafahamu, trading is one of the facility we are offering, especially kwa wale wenye wako na magari mazee. Gari mzee. So tunaleta the old cars and we give you a new car. That means uwe ulinunua gari kwetu ama ukununua kwetu, umekuwa bored by the old car, we can do for you a trading. Yeah.
So unajua mimi nimekuja na kagari kangu kadogo hapo.
Scarlett.
Hapana, haujaona kagari kangu? Nimekuja na Mercedes mzee, Benz mzee mazee ya number plate, wacha niseme nisichome pa.
Yes. Yeah.
So hiyo gari mazee sasa nataka kuna hii Prado hii mazee.
Yeah.
Bana. Sasa hii Prado ni pesa ngapi hii?
Okay, for this car it's 7.2, a diesel one.
Diesel one.
Yes, so it's a good idea kwa sababu huwezi kuendelea kukaa the old centuries tukiwa tumesharuka.
Kama sahii tunaelekea KDK digital numbers, bado uko pale pale, utoe ile 3K ya kutransfer, so we can do for you a trade in.
So hii Prado ni 7 7.2 million.
7.2 M. Yeah, this is a diesel one.
Hii ni mwaka gani?
2015.
2015.
Yes.
2015 Prado diesel.
Yeah. Prado diesel. Yes.
So hii ni 7.2 na Mercedes Benz yangu mazee ni by 4 million.
7.2. Ulinunua 4 million.
Hiyo ni ya 2010.
Yeah, so you want to do the trade in.
Yes.
Vile tunafanya, you bring the car, tunaangalia the value ya gari. We have to do a valuation. Kwa sababu kama ulinunua 4 million, that car si kumaanisha iko 4 million. Because if it's a 2010 model, we are in 2015 model. So lazima tufanye the value ya gari, tujue iko pesa ngapi. Then from there the difference ndio sasa you top up. Unatuachia gari lako mzee, unaongeza hiyo pesa ya juu and we transfer for you the new car.
Ah.
That's what we call trading.
Oho.
Yes.
So tuseme kama hiyo yangu, najua mimi najua kutunza gari bana. Naitunzanga mzuri sana. So sasa hii inaweza toka kama bei tuseme kama 2 point something hivi.
Gari, the condition and maintenance ni mzuri, but there is what we call depreciation. Gari, once you get to use it, it begins to depreciate. That's why I'm talking of we have to do the valuation. You may have maintained the car, but still we have what we call the depreciation of every year. Gari kuna ile a percentage ina depreciate nayo. But maintaining and keeping it in good order, it's an excellent thing. Yeah, ndio hata sisi tunakupea kitu mpya, unajibamba nayo.
Wow.
Yeah.
Hii mazee hii. Hii ni Prado gani, TX ama TXL ama
This is a VXL, this Kakadu.
V? Oh, Kakado. Ah, hii ni Kakado.
Kakadu. Yes.
Ah, ya, Kakado mazee imeweza.
Hii ndio inashika barabara mzuri.
Ah, hii. So hii iko juu ya hii TX gani?
The TX. TX Petrol.
TX TX Petrol ni how much?
TX Petrol. TX Petrol, we are doing it at a 6.5.
6.5.
Yes.
Hey, Kakado mazee hii imeweza.
Yeah.
Hii engine yake ni 3000 na hii
3000 cc diesel. Yes. This one is 2700 petrol. Yes.
2700 a petrol.
Yeah.
But diesel ndio inakuwa mambo poa.
Diesel ndio we say it's higher performing car.
Higher performing poa.
Yes. Hapo.
Ah, so nilikuwa nauliza mazee, mimi nataka kuuza gari lakini mimi nataka mniuzie. Hiyo inakuwaje?
Gari unataki kufanya trading, that is?
Ah, si trading. Mimi mazee kitu mimi nataka kwenda ng'ambo mazee, kitu mimi nataka kwenda ni
Well, that's a good idea. We do foreign cars and also local cars. So niletee hilo gari lako mzee. Ukija kuniletea, from there I'll market for you the car. Unajua kunaweza kuwa na gari lakini marketing structure hauna.
Ama time.
Ama time, yeah.
Structure niko nayo lakini bro time. Mimi siwezi kosa structure ba.
We una time na hiyo time ndio sisi tuko nayo sasa.
Na nyinyi ndio mko biashara.
So we niletee gari, let me market it in every social media platforms, and then from there we sell the car. From there you can have your money. Kama unataka kufly, well, ukirudi ukuje nikupe mpya.
Oh. So hapo mnachezaje percentage gani? Tuseme hiyo gari itauzwa tuseme 2 million.
No. 2 million.
The least wewe umeona hii gari wewe, hii gari value yake ni 2 million. Yaani hata client umepata ni anataka kununua hiyo gari 2 million.
2 million.
Mimi percentage yenu ni ngapi?
Sisi hatuna ile issue na percentage.
Shida ni
What we do is, umekuja umeniambia hili gari nataka 2 million. Si ni sawa? Mimi nakwambia mimi nimeagree.
Na hiyo pia umeagree.
Wewe hii gari niuze at whatever cost yako ni 2 million.
Oh, so tunakuja nasema tunaelewana hiyo gari utanipatia this amount.
This is my amount, yeah.
So mimi ningoje hiyo amount.
Kwa sababu hata si umefanya gari lako valuation. If you have done the valuation, leave us with a certain amount that you want.
Oh, not that mtauza alafu niwapatie percentage.
Tupe figure.
We agree on what will give me.
We agree on how much we are going to pay you.
Oh.
Useme this of my car ni Benz, nataka 2 million, so nyinyi shikeni gari, uza. That's all.
Wow.
We will make our markup by ourselves.
Mtazamaji umepata. Kama unataka kuuza gari by the way, gari maybe unataka upgrade. So naona hizo time ya trading na mama, maybe umepata you want to upgrade kwa maybe umepata gari nyingine msemo mwingine anauza.
Yeah.
Kuja hapa Silverline Motors mazee. Mrume hapa atanunua hiyo kitu haraka haraka.
Powered by trust. Na itaelekea huko kubeba miraa bwana.
Hata amenipatia ka chai hapa ka 10K. Ah, sorry kai nimesema.
Unachoma.
Ah, sitachoma, sitarudia mazee, nisameheni bana. So come to Silverline mazee, mambo iko sawa hapa. Mrume anafanya kazi smart sana na itakuwa poa sana.
Yeah. Well, yes.
Mrume, ambia watu wa Meru wakuja nunue magari bana, na Kimeru hapo bana.
Wacha nianze na wale wako mtaa kabla nifikie wale wako mashinani.
Mtaa. Oh.
I want to welcome all of you at Silverline Motors. We are powered by trust. We do a legit business for each and every one of you. Tunaomba kujeni tufanye all the departments ziko well up.
Maybe financing, finance arranged, trading or even cash deals, we offer them. Na watu wa Meru nawapenda manzi. I welcome you all. Tuko na za Veve pickup, tuko na Probox bwana, kunja, kunja kukunja. That's all I can say.
Sasa tukimalizia hii, umesema hii Kakadu iko na unaweza fungua tuchungulie ndani.
Yes. Kakadu tunaweza ifungua hata uende nayo.
Na ni 7 seater ama ni 7 seater.
It's a seven seater car. Yeah.
Wacha tu kuja hivi tuangalie ndani venye inakaa.
Yeah.
Kuja hivi.
Ya kupanda sio kuingia.
Kakadu. Hii unapanda gari uingii kwa gari. Mtazamaji, sasa mwa Life Garage maze, mimi niko kwa Kakadu. Kakadu ni aina ya Prado maze. So nataka uone venye wanafanyanga hii maneno. So number one, tuko na ufunguo wake ndio hii. So ufunguo si ati kuna mahali unaingiza. This is keyless, eh. So inawekwa pale. Then I'm popote in a sense, so long as iko around hapa ita sense. So number one, unakanyaga brake venye nimekwambia. Then after ukanyaga brake unafinya tu mara moja ndani hivi. Then I want you to check what will happen to this engine, to this steering, eh. Hapa uangalie hapa hivi uone venye what will happen kwa hii steering, eh, nikifinya tu mara moja. So ndio huyo nafinya hapa, mguu ikiwa bado iko kwa brake tu, then unafinya, unakafinya ndani, unafinya ndani hivi, alafu unaachilia polepole, mguu iko kwa brake. Ukishaweka chini, ukishafanya hivyo, unakuja umekanyaga mguu ndani, eh. So unafinya hiyo shift lock hapo hivyo, so iko kwa reverse, iko reverse, then neutral, then drive. So kukiwa na kajoto maybe, okay, kuna giza ama you want to just the light alone, eh? Shika hapa, unarudi sasa, ndio hiyo, unafinya tu ndani, then inaenda hivyo, aha, iende mpaka mwisho. So hapa ndio mtu anasimamanga akitaka campaign, unaona? So hapa, so mimi ndio huyo sasa nataka kusimama. Sawa, nasimama kura na nasimama kiti, mheshimiwa. Oye! Wakenya oye! Wakenya wote oye! Wakenya wote oye, muko sawa? Yesu ni Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Chama ni Silverline Motors United Party. Asante sana. Asante sana. M-Pesa inakuja kwa simu zenu sasa, inawatumia kwa WhatsApp. Asante. Mtu wa Life Garage maze. Sasa niko kwa German Machine bana. Niko kwa German Machine bana. Hii inaitwa Mercedes Benz. Oh yes, mtazamaji wa Life Garage maze. This has been a beautiful episode amba hapa Silverline Motors Limited, Kiambu Road. I'm telling you, ukifika hapa mambo iko sawa. Kuja hapa uuze magari. Hata mimi by the way Kakadu mimi nachukua. Alafu nikimaliza na Kakadu, chape chape huduma kidogo nikujie hii machine. Hii German machine hapa bwana. Umeiona venye iko sawa bwana. Mambo iko sawa. So tuendelee kutazama Life Garage. This is mihonakenyanized, kijana mtena koti bila koti, havangi koti na kupigia saluti mwana makata tiketi na mbinguni by faith maana nimeokoka na president best yangu.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Je, Karibu sana mpenzi mtazamaji, this is Life Garage. Jina langu ni Kijana Mtena Koti, havangi koti, ameketi kwa kiketi anakupigia saluti, maana amekata tiketi, yani ameokoka na anaenda mbinguni by faith. Hallelujah. Karibu sana, I'm telling we are live on Facebook na tulishaanza by the way. Na unajua sasa niliwaambia kwamba tulipata sponsor. Silverline Motors by the way wana sponsor hii program ambayo ni Life Garage, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya hao masponsor wetu. Now, tunaendelea vizuri sana, tuko kwa live kwenye Facebook na tuko penye live live live. Watu wa Mombasani, watu wa Italy, watu wa Brazil, watu wa Kanairo, watu wote mpaka wa Kayole, mpaka watu wa Keno. Karibuni sana sana diaspora mpaka kule Japan. By the way, we are live everywhere around the globe. Na this is the only garage in the world. Sio nduthi, si baiskeli na si mkokoteni, bali tunaunda maroho za watu, si maroho. Roho za watu. Unajua ukisema maroho slip of the tongue, yani ulimi umelala. Anyway, we are here live na karibu sana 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 by the way. Na leo tuko na guest wa nguvu sana by the way in the house. Wako hapa na nataka kuanza kuintroduce. Nimejua mlimuona post akasema, "Ui, ati nini? We, nikiona umechukua nyaunyo saa hii. Hey, Mungu anakuona. Wachie hiyo kazi Mungu. Amen. Yes. Kwa hivyo tuko hapa. Na ladies and gentlemen, I know this story that umeona sijui wapi kwa magazeti, kwa TV, mkaona watu wawili, wanaume wawili walikuwa wanasema kwamba wameoa msichana mmoja. Kwanza mwingine akasema tunataka kitanda moja.
Hata hatujui nani mwenye mtoto na lakini tuko tu hapa, hata tunataka tukaweze kupiga darubini tujue ni nani mwenye mtoto. Lakini sasa wakakuja wakasema, sasa unajua hiyo maneno ilikuwa hivyo venye ilienda. So ladies and gentlemen, I want to bring you the great people ambao Mungu alileta hii duniani na wacha nianze introduction. Ni mapacha, mafacha wako hapa, mafacha by the way. Mafacha wale ambao hawajui mafacha ni inaitwa mahadha kwa Kikuyu, kwa Kiluhya inaitwa amahwana, ama ukisikia kama alimu hwana inamaanisha ni mapacha. So mahadha. Ladies and gentlemen, I want to bring you they are here. Tuanze na hey, because they are twins, wacha tuende tu by yao pamoja because they are twins. So venye huyu si hufanya leo tutachange kidogo kwa sababu tuko na mahadha kwa nyumba. Hawa mahadha walienda Bahati Primary. Wako na bahati sana by the way. Wakaenda Bahati Primary. Wakaomoka wakatoka Kanairo wakaenda Ushago, lakini si Ushago kabisa, wakaenda another city Nakuru, wakaenda Nakuru High. Kwa hivyo watu wa Nakuru High alumni wenu wako hapa by the way. Alafu they are second born among seven children. Yaani hao ni mapacha wa second borns na wako among seven children kwao. Alafu wameokoka na ni Wakorino wa ukweli venye wamesema. Ladies and gentlemen, I want to bring you Teddy. Tuanze Teddy. I think wanaonekana wote pamoja eh? Haya, Teddy and Peter, karibuni sana. Microphone ikiwa kwenye mdomo.
Asante sana.
Teddy, Peter, weka microphone. Unajua unaonekana kwa TV, unaonekana nyumbani.
Nashukuru, nashukuru.
Karibuni sana. So huyo wewe ndio Teddy ama Peter?
Mimi naitwa Teddy.
Teddy.
Teddy Kimathi.
Unajua mkichange tu hivi mkwe mmevaa same size alafu mchange positions, mimi sitajua nani ndio nani. Karibuni sana maze.
Asante sana.
Teddy alafu Peter.
Peter.
Peter, mbona unaogopa bwana?
Ah, siogopi, niko fiti.
Unaogopa nini?
Ah, wapi?
Karibu kwenye gareji bana.
Niko fiti.
Iko nini? Hii maisha ni kujiachilia bana.
Ndio hiyo sasa.
Unakuwa na stress vitu gani bana?
Ah, hapana, hapana.
Kwa hivyo feel at Jesus feet.
Eh,
Hapa Yesu, unajua Yesu anapenda kila mtu. Kwa hivyo don't feel condemned.
asante.
Garage iko hapa.
Eh, asante. Asante.
Nimejua huko nje mmepigwa nyaunyo, hapa ni kukunywa juice ya kiroho.
Eh,
Unaona venye tumeandalia?
Eh,
Karibu hapa. Bonjeni kidogo ndio wajue bana hii ni juice ya kiroho. Unajua ni Teddy sasa wanaonekana peke yao. Teddy na Haya. So mko poa, umefeel aje?
Poa kabisa.
Umesikia anointing kwa hiyo kinywaji.
Niko fresh.
Karibu sana. Kwa tutakuwa na bonga zaidi by the way. Now ladies and gentlemen, I want to bring you sasa Teddy hayuko kwa hii story. Ni Peter. Next to Peter it is amesema ni better, amesema si better, ni best half wake ambaye alienda Gracious Primary, Gracious Academy. Atatuambia ni wapi because sasa tushamuintroduce. Wacha tukaweze kuona karibu sana E to the M to the M to the Y. Karibu sana Amy.
Asante sana.
Karibu sana. Ulisema primary ulisomea wapi?
Gracious Junior Academy.
Ongeza microphone hapa ndio uonekane vizuri.
Oh, Gracious Junior Academy.
Hiyo iko wapi my dear?
Eh?
Iko wapi?
Iko Kikuyu Zambezi.
Hapa Zambezi watu wa karibu na Keno.
Eh.
Ayaya. Makuzo wangu by the way wako Keno huko. Wakina Wanyonyi na Wafula. Anyway, karibu sana. Alafu high school ukaenda wapi?
Gashoiri Girls.
Gasheri.
Gashoiri.
Gashoiri. Huko ni wapi?
Eh. Iko na huku side za Githunguri, huko nini? Kunaitwa aje? Huko side kwenye huo kuna pandwa nini? Tea plantation.
Tea plantation.
Yeah.
Oh, hata kwetu tuko na tea plantation lakini hasa ya kiroho. Tunapandanga tea ya chai. Karibu sana bana.
Asante.
Ladies and gentlemen, I also want to bring you this a man I have known for very many years by the way. Huu mwenye anaenda kuongea saa hii. Kwanza ako honeymoon. Nimemtoa tu honeymoon by the way. Ameoleka, sorry. Ameoa tu juzi. So ladies and gentlemen, I want to bring you an intercessor, a pastor, a man of God. Huyu jamaa anaombanga, alinispaa mpaka mimi nikasema pia niingie Facebook. Hawezi omba na ni best yangu. Anatembeanga na watu wazito kama Benny Hinn, president, deputy president, au huyu ndio sasa ule sasa anaombeanga. I want to bring you one and only K to the E to the V to the I, Korii, KevinKorir. Karibu sana.
Manze, nashukuru kuwa hapa leo.
Karibu sana.
Naitwa Kevin ama Kevu in short, Kevo wa Jesus.
Yes. Kevo wa Jesus. Si Kevo kina Brayo. Watu mnatuonea hao wengine.
Sio wale Kevo wabaya, ba nimeokoka na nashukuru kuwa hapa leo.
Karibu sana.
Manze, ni baraka kuwa hapa.
Haki ya nani? Mimi imagine nimekusalamia nimesikia tu anointing bana. Ai ai ai.
How has been this journey bana tangu tulikuwa na yeye ukiwa single?
Kabisa.
Ukazima simu wakati tu ulioa tu rap simu ukazima umerudi bana zaidi umeasha simu.
No, by the way, last time nilikuwa hapa nilikuwa sikuwa single, sikuwa nimeoa.
Single. Ah, sorry. Huko umeoa.
Lakini nashukuru imekuwa poa.
Na by the way ukiwa hapa by the way ulikuwa umecut weight. Sasa naona mazee at least sasa nyama iko mahali penye inafaa ikue.
Ache.
Ulikuwa una fast kila saa bana. Kuombea maisha.
Kabisa. Nashukuru.
Karibu sana.
Thank you.
So wewe utajua hapa sasa, unajua unaongea kama mzazi, utakuwa unaongea kama pasi hapa, tusaidie tuendelee mbele sana. So tunataka tuende straight kwa mapacha wetu, juu hao watakuwa wanaonekana wakiwa wote. So ndio tukazidi kubonga pamoja, si ndio?
Sawa.
So hata hao wakiwa watatu. Wakiwa watatu, waweke wakiwa watatu ndio ikuwe smart. Director, siko sawa hivyo? Haya, tuendelee. So tuanze story maze. Hii mambo ya kusema kwamba mlikuwa mmeoa, hebu hiyo story ilianzaje, Teddy? Ilikuwa unajua sisi tuliandika magazeti bana, mko juu bana, tunasema bana wasee wawili wameoa dem moja bana. Mimi paka bana, paka bibi yangu akanipiga sema, siri. Guy, umecheki gazeti gani? Ui, kuna watu wawili wameoa dem moja wanalala nao bed moja, lakini hawajui mtu wa nani. Nikashtuka, nikaangalia by the nikadhania nani enjoy. But how was it by the tuanze na Teddy.
Okay, ilikuwa hivi.
Ongeza, usiogope. Ongea tu kwa sauti bro. Yesu anakupenda.
Okay, ilikuwa tumekaa tu kwa mawe base tukiwa na Peter, hatuko kazi, hatuna hata hatujui tutatoa do ya food wapi. Sasa tukajiuliza na Peter aje, bana, hii maisha imekuwa ngumu. So bana, itabidi tumefikiria sana vile tutapata do, unaona? Juu ukipigia beshte wewe niokole, anazima, tunaona anakutoka mbaya sana.
Anakutoka bana.
So maisha imekuwa ngumu sana. Tukaona ni vizuri tutafute kitu inaweza tupea do, unaona? Okay. Sasa tukaambiana na Peter tunaweza jaribu kutengeneza content za YouTube. Sasa tukaulizana subscribers wanatoka wapi. Kupata subscribers si rahisi, unaona? So tukaona ni vizuri tukamna story inaweza catch attention ya wasee. Ndio wakimbie pale wa subscribe, tupate ma followers. Na tukishapata subscribers na followers, tukirusha vitu kwa YouTube, wataview na tutapata pesa, tutalipwa yani na YouTube, unaona? Na hivyo ndo tulicome up na hiyo idea, tujifanye tumeoa dem moja na ikakuwa hivyo yani. Yeah.
Okay. So tukuje so Peter, huyu dem ni wako ama ni wa Teddy?
Dem ni wangu. Si ndio?
Wife ama girlfriend?
Okay.
Unajua garage unakanga things in black and white. Hiyo ni wana amecheka. Ama niulize dem mwenyewe yeye ni nani. By the way, oh, okay, wacha tukuje kwa dem juu nimesikia amecheka. Naona umecheka sana kama hasara. Okay, we ni nani kwake? By we ni nani kwa Peter? Weka microphone hapa.
Oh, mi ni bibi yake.
Bibi yake.
Yeah.
Oh, Peter, girlfriend ama wife?
Ni wife na bado ni girlfriend.
Oh.
Wote.
Okay, mlikutana naye lini?
Okay, tulipatana like 2 years ago now. Hata hakuwa amemaliza high school.
Oh. Alimaliza high school lini?
Alimaliza last year hata.
2020. Time ya COVID.
No, 2021.
20, oh, in 2022.
2021.
Sorry. Oh, so ulikutana naye high school ukasema huyu siwezi mwacha.
Tumedate for so far. Na saa hizi ni wife.
So mkitoka naye mnaenda naye home ama naenda kwao?
Tunaishi pamoja na yeye.
Oh, kwa hivyo naenda kwako.
Kwetu.
Oh, kwenu. Hadi hujapata kwako lakini ushaoa. Bro, wewe wenyewe uko na bahati. Ehe. So ikakuwa udem alikuwa na ball tayari wakati ambapo mnaanza hii story.
Alikuwa nayo already.
So Peter akakuja akakwambia maze bro ni aje hii maneno si tuunde tu ka content.
Bana tukachangamka na idea. Manze saa ikajipa. Although hatukuwa na tuna expect ikuwe kubwa hiyo design. Na but ishakuwa.
Ehe. Mimi pia nilishtuka bana. Mimi nakwambia bana niliona kwa gazeti bana. By the venye mliona hiyo top page kwa gazeti. Nani alikuwa kwanza kuona hiyo gazeti?
Mimi ndo niliona afu nikaambia bro, juu mimi nileta wa gazeti asubuhi nikaonyeshwa jioni.
Jioni, yani mtu anakuitia kuja ujione kwa gazeti. Ulishtuka ama ulisema bye ndio hiyo imejipa bro, tumeomoka?
Okay, tulikuwa tuna expect mambo, hatukuwa tuna expect mambo ikuwe kubwa hivyo. But okay, si kushtuka na si kuwa surprised, nilikuwa tu hapo katikati.
Furahia. Uko hapo katikati. Finje finje tu hapo katikati si mbaya.
Ndio.
Peter, okay, wakati ambapo umeonekana mko kwa gazeti maze, how was it? Ukajiona maze kwa gazeti top page, bro.
Ilikuwa sasa kusema sasa plans zetu zimeingiana yani.
Hapo hapo kimeingiana. So tukuje how was your tukuje kwa Mreshi. Ukajiona kwa gazeti maze, niliona mkaitishwa interviews hapa na pale. How was it ukajiona maze, aki imagine a trend, imagine how did you take it by the? Songeza microphone kwa mdomo.
Ilikuwa tu kujisikia kufurahia, tunaona venye tuko kwa gazeti tuna trend, hivyo saa kujulikana.
Ile mlikuwa mnataka.
Venye tulikuwa tunataka.
Wow. Oh, mtumishi. Unajua sasa wewe sasa hapa hii story the first time ulikiona wewe kama mtumishi, how did you react?
First of all unajua ukiangalia from the basis ya generation na vitu zinaendelea na potential yenye wasee wako nayo, niliona one hawa ni wasee if energy yao ingekuwa directed to the right path, then ingekuwa fiti. But still yes, iliniuma because hawa ni wasee wako na potential bigi na everything, na wangepata tu wasee right wenye wange walk nao, then wange follow the right path na wafike pa wamefika. Yes, iliniuma because hata mi nilishtuka from the first point, but now later is when nilikuja kudiscover the truth and what was happening.
Wow.
Yes.
Okay. Hata mimi nilishtuka by the way. Tukuja kwa Teddy. Nataka sasa tuone reaction. Your parents wako alive?
Eh, wako.
Okay, reaction ya mom. Mimi nataka reaction ya mom. Ilikuwaje? Mom kukuona tu kwa gazeti ama kukuona kwa TV ama kukuona kwa YouTube. Watoto wake second born mapacha wale alikuwa anajivunia bana. Wako kwa mtandao. Ati mmeoa dem moja.
Eh, ilikuwa noma sana.
Mama alifanyaje?
Eh, alijam sana. Akatuambia hiyo bana, hiyo tuache kabisa. Eh, alijam sana yani.
Alijam.
Mm.
Ted, Peter.
Eh.
Dad alireact aje maze? Na unajua amefunga kilemba, si ndio?
Eh.
Sasa akaona guy asiana sia kwa hane sia kireba hasia gazeti top page. Dad ana react aje bana?
Mzae tu alikuwa easy. Eh, nikamuexplainia.
Ukamwambia ukweli sasa ama
Eh, mimi nimwambia tu ni kujituma tu, nikamwambia hii ni kitu tumeandika, tumeifanya.
Merias.
Eh, tumeifanya, so asikuwe na worries. Lakini alituambia kuna venye inachoma, so kama tunaweza weza tubadilishe nini storyline. Eh, iende ya angle ingine.
Angle ingine.
Eh, so ndio maana tukaanza kufikiria saa itakuwaje, so ndio saa yeye alisema tu hivyo tu, alitu advise to change storyline tu.
Akushika ni kama ashike tu nyaunyo awanyoroshe avunje kati ya madhana mama hakuona hata ashike hii simu tu awarushie ama kikitu tu hapo yenye iko katikati hapo awanyoroshe Peter. Mam, ama ulimkula aje? How did you cool down your mom, Teddy?
Hivyo tu Peter amesema tulimuexplainia, lakini yeye alikuwa amejam sana. Eh, alikuwa amejam sana.
Mom, yes.
Juu hadi mabeshti wanamchocha, watoto wako wanachoma. Eh.
Wow. I am rich. You have both parents? You have a guardian ama you have one?
Mama.
Mom, by the way, mko wangapi kwenu?
Wawili.
Ongea microphone hapa.
Wawili.
You are the second born.
First born.
First born.
Yeah.
So wakati mama yako anaona first born wako ule alimtoa wakiwa msichana, sahihi amepata mimba na ako kwa gazeti ya kwamba wamepewa mimba na vijana wawili. Reaction ya mama ilikuwaje?
Okay, mamangu alikuwa anajua ukweli mi nimeolewa na Peter, but siwezi sema ati alikuwa amekasirika ama amefurahia. Alikuwa tu hapo katikati, but akasema hata kama ni kutrend tungetafuta nini kitu ingine ya kutrend, but hiyo ya kusema nimeolewa na watu wawili, hapana.
Lakini alikuwa amejua Peter ndio Bazenga, ndio mwenye hii baraka.
Alikuwa anajua. Eh.
Wow. Now, still nataka tuingie kwa reaction ya wasee online mazee. Ile nyaunyo mlipata kwa online. Hebu tuambie basi. Juu kuna msee hapa ana watch, pia nataka kufanya kitu inataka kutrend sasa hivi. Unaona venye tunapanga ana watch. Ako tu mazee, mimi sijui nimeze tu avocado itokee tu hapa ama niende tu nikate msee kichwa ni trend. Mazee, nyaunyo ya mtandao, tuende kazi Teddy.
Manze,
Messages za mtandao na ile mnyaunyo. It's okay kwanza.
Social media kuna waka moto yani.
Kunywa maji, kunywa kinywa, kila mtu akunywe kitu hapa itulize. Ilikuwa inawaka moto. Aya, imetulia sasa ehe, kukakuaje?
Huko bana, watu wako na stress zao bana. Wanakutolea stress. We, okay, pia watu wana do huko nje. So urudi wafanye ni vitu kaa hizo. Matusi haziishi. Unaona?
Matusi.
Matusi haziishi. Mtu anakutolea stress zake.
Si jokes bana. Niliona comment zingine pale kwa mtandao bana, mpaka nikaona okay. Ni kama mlikuwa ni kama mmeuzia plot fake fake bana. Peter, mazee nyaunya mtandao maze.
Noma noma bro. Matusi tumepatana nayo. Sijui tuite character development.
Wacha tuite tu hivyo. Character development.
Wakenya achana nao, but anyway tumekapitia na tunashukuru Mungu, tumetoboa tu.
By them mtatoboa. Mkija garage hapa Mungu atawasaidia kabisa.
Amen,
Because hapa mtumishi ataombea from here na kupata venye tuta discuss.
amen. Okay.
Tukuje kwa Mreshi. Emi. Sasa we unajua wewe ndio dema hapa. Wewe ndio ulikuwa unatumiwa hapa kama manenos, eh? Kuna matusi fulani ambayo ulipewa kwa mtandao. Ilikushtua umesema hizi vitu za kawaida tu, kwani mnatusi mtanisho nini nyinyi? How did you take that reaction ya nyaunyo ya mtandao?
Okay, mi hadi bedhi sikushtuka hata wakiniita nini malaya whatever.
Microphone hapa.
Anyway, mi sijali.
So ulisema ai utadu nini? Wewe ati mnaniongelesha. Kuna okay, niulize nyinyi katikati nyinyi watatu. Kuna mtu yote alireply, kuna mtu alikuambia matusi ingine mpaka inakaa yenyewe umseme hii si poa mazi. Hii nayo imezidi. Uka reply. Peter, Teddy. Ama Peter.
Siku za kwanza kwanza tulikuwa tuna reply ya wasee.
Unaambia aje? Tuseme sasa mtu amekutusi.
Sasa akikutusi pia unamzima kivyako.
Unamzima na tusi yenye kwa 7 kg. Tusi ikuja kama 2 kg una reply na tusi yenye inatoshanaje?
Karibu alikuwa anataka kututoa kwa wema wa Bwana. Lakini
Lakini nyinyi mlikuwa kwa wema Bwana, mtu anataka kuwatoa kwa wema Bwana. Wow.
tukaadvisiwa na Pastor T tuchoree. Tulichorea ku reply ni kuziangalia tu, but hazituumi sana juu tuko na tuna expect pia tunakaa ngumu.
Mkaa ngumu. Teddy, the reason why niliwaita hapa niliona kwa Pastor T. Mkitubu, mkiomba kwamba Mungu awasamee. Na director niambia masaa yangu ndio kwa sababu topic yetu ni mrefu sana. Aha, for how long hivi saa. So niliona kwa Pastor T, eh? Maze mkiomba msamaha na mkaona hiyo vitu ilikuwa kuchase clout. So nataka tu because kuna watu wenye wanaochingi isha watchingi hizi hawajawahi kuona hiyo side nyingine. So nataka mchukue hii kitu tuanze kwa Peter, Teddy. Sema kwamba this one was chasing clout, useme tu ukweli maze, mseme tu this was chasing clout na waambie mseme mwenye anajaribu kuchase clout for wrong reason. Maze hiyo kitu what your advice kwa hiyo mtu?
Naweza bonga na mayouth hapo nje. Niwaambie ilikuwa tu ni kiki, hakuna kitu ya ukweli hapa. Na msee mwenye anataka kujaribu hii kitu manze, tafuta kazi ingine unaweza fanya. Wewe hata kama ni njugu utauza bana.
Ile nyonyo mliona maze huwezi.
Jaribu tu juu tulikasirisha hadi wasee wa church, tukakasirisha society. Na si kitu poa, tumeregret sana. Hata tunaomba wasee watusamehe juu tumefanya kitu mbaya yani. Hatuwezi sema ni kitu poa na tushakuwa wasee wa poa sasa.
Wow.
Hatuwezi rudia tena.
Na mimi nimewasamea. Life Garage nimekusema acha tukuje kila mtu aombe msamaha kivyake. Huyo ni Teddy mtazamaji ambaye ameomba msamaha. Teddy, sema Teddy sasa ndio watu waseme huyu ni Teddy.
Naitwa Teddy Kimathi.
Kimathi. Teddy ama The Kimathis. Haya tukuje kwa Peter.
Pia hapa naitwa Peter The Kimathis. So sisi tulikosea. Kwa nje kuna wasee tulidisappoint sana sana sana.
Sana sana Yesu. Yesu aliwaangalia akasema wa.
Sana sana Yesu na Mungu. Mungu ndio baba yetu sisi wote, unaona? So kama hapo nje ulikosea na sisi as in tulikukosea, ulikuwa unatuangalia juu kama role model ama inspiration kutoka kwetu na tukakudisappoint.
Tunaweza tu omba msamaha. Error is to human, na tumeona makosa yetu hapo. Pia tunaweza omba tu mtusamehe tu kama wanadamu. Tushaona makosa yetu na hatuwezi rudia hivyo. Na kwa we youth uko hapo nje unafikiria kuchase clout ama kufanya kitu ndio say like ujulikane ama uachieve goal fulani, naweza waambia tu chorea, pita hiyo njia, hiyo njia refu, mwisho mwisho utatokea penye goals zako ziko. Na pia utaweza kuachieve through Christ mwenye anatuwezeshanga. So present your needs to Christ through prayers. Aya, anajibu. Kuna Mungu na anajibu maombi. Tunashukuru.
Wow. Na tunamsamea na tumekusamea. I am Resh.
First of all ni kuomba msamaha kwa Mungu. Najua tumekosea sana na kwa watu, kwa familia zetu, marafiki, tusamehe. Na mtu mwenye ako hapo nje anataka kutrend, heri tu tafuta kitu ingine yenye ni positive ama ni negative?
Positive.
Positive, kitu poa, si kama yetu. Yeah.
Wow. Mtazamaji, tuna oh, hapa direct hapa ama okay. Tuna mtazamaji sasa tumesikia kwamba tunawasamea. So wacha kwa hiyo wameshaomba msamaha, wacha tupumzike tukidiscuss ndio turudi. This is Life Garage. Mihonakenyanized tunapumzika kidogo tulipe madeni, alafu tunarudi na mchungaji na The Kimathis na Pastor Kevin hapa.
It's mad.
Kwa hapa this Life Garage tuko na wa Kimathis ama The Kimathis, si Kimathi Street, The Kimathis wako hapa by the way, watu wa Nakuru High, alumni by the way wa Nakuru High wako hapa, na tuko na pia mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor KevinKorir ako hapa.
The Kimathi.
Mtumishi, Hii maneno imekuwa hivyo bwana, na umeona wao they are very young by the way.
Manze. Kabisa.
Mko how old?
Kabisa.
Wacha niulize boys, mnajua mademo haulizwangi age kabla mtumishi endelee. Microphone hapa. Mko 24.
24. Eh,
Oh, so ukiwa 24 pia huyu ako 24.
eh,
Difference yenu ni nini? Mliza difference yenu how many minutes each?
hatujuangi but
Okay, mami aliwaambia aje? Aliwaambia mlizaliwa after 5 minutes, 2 minutes, 1 hour. Ama muulize hiyo swali by the way.
hajaituambia.
Lakini Yesu ni Bwana. Karibuni sana. 24 years old, lakini unaweza ambia aje saa from reaction yako mazi?
Reaction yangu personally as a man of God and as a mentor, first of all, nimelove place wame express, wameomba msamaha.
Yes.
Na unajua kama mentor or as a man of God or as somebody mwenye amewalk na wasee wengi, nimekuja kurealize kitu moja yenye iko so powerful, that as a mentor or as a father, if you're not ready to change the diapers then of your child, then you're not worthy for them to call you a father. Because kuwa mzazi sio kuzaa tu, lakini kuwa mzazi ni kuwa bring. That means kuna time mtoi atamess, lakini akimess, kuwa ready kumembrace in that place amemess na umwonyeshe direction kwanza. So I love the way wamecome clear na wamesema, "Manze, tulifanya makosa, tunaomba msamaha." Hiyo ndio kitu poa. Na sisi kama mandugu or as Bible inatucommand, manze, hii ndio ministry tumeitiwa.
Oh yes.
Tumeitiwa kureconcile wase back to God. Ndio maana hata tuko Mwangaza TV because inaonyesha light ya God. Because I believe kama wangekuwa hapa, then I believe hawajakuja tu hapa because hawajakuja kuexposed. Wamekam kuonyesha that true there is a way they can follow. So to me it's a good thing they've done, and manze tunawapenda personally on behalf of men of God. Tunawapenda. Like hiyo ndo ministry tumeitwa.
Just before you continue, let me read the feedback. Dorcas Mdhinja amesema tumewasamehe.
Asante Dorcas.
Aya, Aida Gitwire, we forgive you guys.
Aya, asante sana.
Aya, Joy Chase anasema kwamba you have been forgiven, may the good God lead your footsteps. Na mmebarikiwa sana.
Amen, amen.
Mtumishi, endelea tafadhali.
Amen.
Yeah, so hiyo ndo kitu moja nimependa about them, that wamekuja out clear. Na niki capture tu story yao, maybe to niongele process. Like beauty ya process ni nini? Unajua leo kama hujapanda kitu au expect kuvuna. So my advice kwa generation ni let's embrace the process. Like ukiangalia wasee bigi wakubwa most of the time, hata wenye watu wame create the right content, hawakuanzia tu pe wako. And this just to tell you, most of the people you see in social media, either on Facebook, either on YouTube, hawa say most of the time wanaonyesha medals zao, hawaonyeshi scars zao. So utaona msee leo amekama na kuonyesha venye wanaendesha gari kubwa, venye wanaishi kwa nyumba kubwa, ndio unapata uko na hiyo pressure, like unasema then hawa say nikawa walichukua shortcut kufika hapa.
Nyumba.
But most of the time I relate to you as a generation from the place of their scars, because without a scar, hakuna mse amefika kwa medal bila scar.
Ukweli.
That's a fact. Hakuna. So most of the time wase wengi wako social media wana hawaonyeshangi their real them most of the time. Hawa wase wengi wamedevelop content, hawaambiangi like process tumetoka wapi na tumefika wapi. So my encouragement to us is let's dig the foundation right. Let's begin right. Because things don't end wrong. They normally begin wrong. Because you can begin wrong right now, 10 years to come, labda hiyo iwaumize, unaona?
Ukweli.
So my advice to generation ni let's embrace the process. Kuna power ya process. Hata kabla machungwa itoe ile juice yake, inakuanga imefinywa, unaona? So kama generation, just as an example of mabro zetu venye wamesema, like haijakuwa easy for them.
Haijakuwa easy for them. Walitusiwa, walifanyiwa nini, waliongeleshwa vibaya, na to them wamelearn mistake yenye walido na wakasema wamechange.
Yes.
So right now they are ready now to embrace the process, because second thing, lazima ulearn from the mistake umemake. Unaona, umemake mistake, learn from it. Don't repeat the same mistake again. So it's important that before there is a final product, there is something that huyo msee lazima apitie. Kama ni machungwa lazima ifinywe. Kama ni whatever it is, hata kama mwenye aliunda hizi simu, it is the same thing. Process is so key. Tusi evade process.
Wow. Process is so key. Don't evade the process. Teddy, shika hiyo microphone.
Yes. Yes.
Maana sasa hivi unajua umetuambisha tubu, msha sema hiyo maneno, so tunaongea mambo ya process maze.
Kabisa. Yeah.
So saa hii kama wewe ama kama nyinyi sasa maze, mnapanga kudu nini sasa saa hii sasa? Oh no, before that, wacha nirudi nyuma kidogo tu. Hii kutrend mmetrend. Kuna kitu yote mmebenefit. Kuna msama itia mazee, mazee mmetrend, waje niwapatie kaka miita ama kuna gari mazee hapa juu mmetrend mazee, mmenifurahisha sana mazee. Kuna kitu yote mmepata mazee?
Okay, hakuna kitu tumepata. Ni regrets tu. Na manzee tunasema tu heri kuongozwa na Mungu. Najua kama tunge consult Mungu, maybe angetupeleka mahali pazuri, a better place than where we are today. Sasa hakuna kitu, hakuna mazuri imekam.
Hakuna mazuri imekaa.
Hakuna mazuri imekam. So hata tuwezi advise msee achase. Haiwezi kuwa.
Hiyo clout.
Haiwezi kuwa.
So mmesikia vizuri kutoka kwa host, yani kutoka kwa wenyewe hakuna kitu wamepata kwa hii kitu. So tunasema tu tafadhali stick hapo. Now tunakuja kwako bado. Bro, kuna kitu unajua huyo unajua ameongea kaa Teddy. Peter, wewe unajua ndio wife ndio wako bro. Kuna muda amekutumia kitu akakwambia, mazee bana, juu nimekuwa na wife bro, mmeshare na brother yako, acha nikutumia ka kiru, at least upate ka kiru.
Labda waanze saa hizi.
Wacha nijitulize na kinywaji.
Bana, hatujapata mdhamini yeyote ama mtu yeyote. But neema ya Mungu imekuwa sufficient. Lakini out of all this hatuja benefit kitu yoyote.
Hamja benefit.
Hatuja benefit.
Oh, nyinyi wewe kama wacha tukuje Mreshi. Unajua Mreshi is the only girl here. Anaweza kuwa maybe ametumia kakiru hapo bana, akamwambia guy, unaka bride mzuri, mimi nataka nisimamie wedo yako nini nini. Unaweza kuwa umetumia ka check hivi na mzee ajui.
Ah, bado.
Bado ndio una expect.
Eh,
Anyway, let's go, because mko hapo watatu, wacha tu Peter chukua, Teddy chukua microphone maze. Nataka tu mavijana wako hapa maze, tunataka tuongee. So nimekuwa nimekuuliza swali nikakukatiza kidogo. Umepangaje maze? Mmepangaje sasa hii maneno sasa now that hiyo kitu haijawasaidia kitu yote? Umepangaje saa hii sasa?
Okay, kenye tumepanga kama The Kimathis tukiwa watatu ni kufanya sasa vitu positive.
Vitu positive.
Kama ni content, tufanye kitu inaweza elimisha wasee huko nje, unaona? Kitu inaweza saidia society. Okay, sasa tuache sasa kufanya vitu negative, tufanye vitu poa. Kama pia tuko na idea ya kuanzisha events za Twins Kenya. Okay, tukipata, okay, Mungu atatusaidia, acha tuseme tunaomba Mungu atusaidie, atengeneze njia tuanze kutengeneza event za twins, tunaleta pamoja twins pamoja.
Mnataka kufanya event za twins aje? Kwa mfano kama unajua sasa ndio una market bro.
Yeah.
So that's why tumeita tena hapa. Ndio sasa watu sasa waone the new Kimathis wako na nini sasa.
Yeah.
So event as in, hebu sell your idea hapo sasa. Kuna mtu sponsor hapo, mtu wangu wa kamera ni mdosi bwana. Jemo.
Tutakuwa tunawaleta pamoja. Tunawaleta pamoja, mingle pamoja. Okay, kama ni tunataka kama pasi anakuja anabonga na mayouth, unaona?
Na matwins.
Kama anabonga na matwins. Okay, pia tunaweza anza kama ni itakuwaje sacco ya twins bado. Idea ni kuleta twins pamoja, tufanye kitu inaweza leta change kwa society kama twins. Lakini si kutrend manze.
Kutrend umeona yenyewe hakuna kitu. Afadhali tu hii yako kwenda kung'ang'ana hii.
Trend haiko. Hiyo haiko.
Ya, kazi yako ya mikono inabarikiwa. Mtumishi, wewe una yako ni gani? Plan.
Okay, sisi kama The Kimathis pia apart from the events bado tutakuwa tukifanya nini content bado. Pale YouTube tunajiita The Kimathis, social media platform zote tunajiita The Kimathis. Instagram tutatupata the_Kimathis.
Na so tuna focus sasa na nini, content zenye ziko more inspiring than hizi zenye tulikuwa tumefanya. So tutakuwa tukiinspire vijana, as in zikuwe more positive na inspiring.
Wow. So content ni kama mnataka kufanya za marriage, za music, za acting ama nini? Unajua ukisema tu content, watu wanataka kujua content gani exactly ama mjamua.
Relationship, tutafanya relationship na pia tutakuwa diverse kidogo, yani as in hatuta stick kwa lane moja tu.
Oh, diverse, diverse. Aha, tukuje kwa Mreshi. Sasa unaona, unajua umebeba baraka hapo. Unajua hiyo baraka sasa unajua inakuja. Akikuja by the way mniletee nifurahie. Unajua mimi napenda watoi sana. Mimi na watoi, juu mimi ni mtoto wa Yesu sasa. Ati wangu. Hata pia mimi by the way nitapata. Yesu ni Bwana. Mimi nimeoa pia mimi. Pia mimi na mtumishi tuko. Unaona tumekalia side. So we are upcoming.
Kabisa.
We are upcoming.
Kabisa.
So wewe unapangaje my dear, ama mzee amekupangia nini? Ama vision bearer ni ule.
Ni yeye.
Oh, wamekurushia ball bro. Venye ulipeana. Sasa chukua hiyo ball. Wamekurushia ball. Sasa hiyo ball umerushiwa. So we umempangia aje maza? Unajua now that si mmoja tu hapo, umepangaje hapa?
Mimi na yeye tutakuwa tukifanya content pia sisi wawili bado. Na pia tuna expect mtoi hapo. Lazima tukuwe na familia kubwa sana. Baraka za Mwenyezi Mungu venye zitakuja tu.
Wow, unataka ikuwe familia kubwa? Kama ya watoto wangapi?
Si ndio?
Unajua sasa ukisema kubwa bwana. Nyi so far nyi mko 7 eh? So mnatamani nyi mkufikishe kama wangapi hivi?
Wenye Mungu anatuwezesha tu.
Mungu hiyo ai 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 ai, ai. Uliza kuna Solo atakwambia maneno. Solomon. Unajua kuna ile desire tu yako ile unasema hizi natamani wa 7 ama wanne ama mimi nataka kuzenduka father. Ama unataka kutembea kwa viatu za baba.
Okay, uchumi saizi ni mbaya, hali ya maisha pia ni ngumu. So wawili wanaweza tosha tu.
Wawili kwa sasa. Yesu ni Bwana. Venye na kitu ikiingia tu bro, ijipe tu uanze kuwa millionaire bro. Utastick tu hapa kwa wawili.
Uchumi sasa, unajua sasa uchumi hapo inakuwa fiti.
Ndio itakuwa fiti.
Tunaweza kuwa
Si usiangalie saa hii bro.
so tunaweza
Ama unaona tu itakuwa shida hivi. Itakuwa umeomoka bro. Saa hii ndio tunaanza.
Amen, amen, amen.
So itakuwa poa by the way, utakuwa millionaire bro.
So kifika ni hapo tunaweza panua tena nchi.
So Yesu ni Bwana.
Kuwe father of great nation.
Father of great nations. Hiyo ni poa sana. Na basi unajua sasa wewe ndio brother yako ameoa bro, ameshaanza safari. Wewe na wewe unapangaje?
Pia tu niko nyuma yake. Pia mi lazima nianze familia. Mungu mbele.
Mungu mbele.
Sasa
Nilikuona ukiwa swimming pool mahali ukifanya hivi simu venye mimi pia mimi nafanyanga nikiomba. Ukisema maze mimi nataka dem, alafu ulikuwa unaongea mimi nataka dem. Dem amejipa maze, dem ako na kakiru. Sasa unataka dem mwenye anakaaje?
Okay.
Ndio tukwambie reality zaidi. Aya, weka fantasies hapo. Alafu reality ndio nakwambia. Mtumishi anakwambia reality. Haya. Unataka dem?
Okay, hiyo time nilikuwa nasema hivyo ni before to meet Pasi, so sikuwa
Mlikutana na pasi mgani?
Pastor T.
Pastor T, okay, Pastor T alikuwa advice aje? Ndio at least wale mayouth wengine pia wapate the same advice.
So sasa after tukaisha chini, sasa nishapanua mawazo. So sitaangalia pesa, sitaangalia mafiga.
Ulikuwa unataka waviga.
Sasa mimi naangalia dem God fearing, dem akona.
Okay, ngoja kwanza. Hii sasa ndio ukweli. Sasa before ya ambiana ya fantasy ulikuwa unaambiana ya minyoo hapo nyuma. Ulikuwa juu unajua kuna watu wengine by the way pia wanataka wanaongea the same thing kama wewe. So waambie ndio watoe hiyo vitu sasa. Okay, kitambo ulikuwa unataka mwenye anakaje before waambie ukweli before we meet you met Pastor T.
Before nilikuwa mimi naangalia figa lazima ikuwe imeweza.
Figa. Amebeba nini?
Lakini tuliona watu wameshaanza kina Vera Sidika hiyo mambo ilikawa.
Wameshusha mizigo. We Joe, please tukunywe maji tafadhali.
Watu wameanza kuogopa Mungu, watu washaanza kurudi kwa njia za Mungu. So Hiyo si necessary. Hiyo si necessary.
Mizigo haisaidii. Hiyo ni mingi bro, itakusumbua.
Ah, hiyo yeah.
Afadhali natural.
Tukifika mbinguni tutapewa miili mpya.
Tutapewa mili mipya.
Kama ni pesa huko nyumba tuliambiwa ni za dhahabu, barabara za dhahabu. So
Mbinguni tuko na nyumba za dhahabu, sasa kuna haja ya kung'ang'ana.
si ndio? Hata nguo ni za gold. So hizo tuachane tunazo for now. Tu concentrate na watu wenye God fearing, pia tukue karibu na Mungu. God is all we need.
Wow. Okay. So okay, sasa waambiana sasa ile before tupumzike, ile sasa ya ukweli sasa unatafuta demu wa ukweli sasa after umefunguka macho.
Nishafunguka macho sasa mi God fearing, akuwe God fearing. Na manze akuwe kwa hii safari ya kwenda mbinguni.
Hii safari.
Hiyo ni kitu important sana.
Wow. Oh, mtazamaji. Kwa sababu unajua sasa mambo inazidi kuchacha vizuri, nataka tukaweze kupumzika. But before that, tukaweza kuona Eliud Kipchoge the other day alishinda Berlin Marathon and we are celebrating tonight ama this evening. Tuache tukaweze kuona Eliud Kipchoge na watu wanasemaje kuhusu yeye. Twende kazi.
Something very special indeed here. He goes through the arches in just outside it will be 2 hours. 2:01:39 is the target. He's going to smash the world record under the famous arches of the Brandenburg Gate, built in 1791. And from here, 352 meters to go, less than 60 seconds of running. It's less than a lap of the track. All those early starts, all those endurance runs, the tempo runs, the sacrifices that he's made have all come down to this. His wife and children are watching back home in Kenya. The crowds are going crazy. It's history unfolding here on the streets of Berlin in the sunshine. The double Olympic champion is the greatest marathon runner we have ever seen in the history of the event. He's going to get inside the world record. It won't be by a minute, but it will be an appreciable chunk. He has done it again. This is superhuman. This is road running from a different planet here in Berlin in 2022. Eliud Kipchoge smiles for the last time. Let's keep an eye on the clock, just outside 2:01. Eliud Kipchoge is a history maker in Berlin. Yet again, he has done it. The world record has gone, and now he can celebrate. And that is simply stunning. A warm embrace from Patrick Sang, his long-term coach. And the greatest marathon runner the world has ever seen has produced the fastest marathon the world has ever seen.
This man leaves you scrambling for superlatives again and again. Why did we ever doubt him? There have even been whisperings from one or two people who claim to have been in the know in the last few days that the world record would not go today. Well, more fool them, more fool us for giving any credibility to those opinions, because Eliud Kipchoge knew. He knew all along, didn't
Kwa majina naitwa Kelvin Bonke.
Kwa majina naitwa Amy Kulola. I am a community development practitioner. Yeah.
Kwa majina mimi ni Ken, sisi ni wafanyabiashara hapa Tao.
Mi ni Mary, nachapa kazi hapa Tao, nachapa kazi Shoeshine.
Tuna celebrate Kipchoge, tuliona ali break record yake na tunashukuru aendelee ku break record mingi na afungulie Wakenya wengi njia ya ku break more records.
Kipchoge amazes me every other time when he races. I was checking his stats on the newspaper the other day, and his timings and how he keeps breaking his own records is actually unbelievable. And I think we should learn a lot from him. I know it takes a lot of discipline and determination to be able to achieve such goals. And I think that's one thing the Kenyans should take from it.
Be proud of him and also learn a few lessons from him and be disciplined and in the goals that you set, because I know anytime you do a race, you have to have a set goal or a set time. And I think we should learn through him and set our goals and put our minds to it to achieve what we set. Yeah. Thank you for making Kenyans proud and for also putting us on the map every other time. And we really appreciate and really proud of you, for you to be Kenyan and for us to be associated with you. Yep.
Pande ya Kipchoge tunashukuru, alitupatia nguvu wa Kenya na tunamuishia pale popote na chochote anafanya, tunaomba bado azidi kuinua jina la Kenya. Upcoming si pana sana sana, si tuko pande ya boxing. Tunaomba pia pande ya boxing tuangaliwe sana, pande ya sport ya boxing na pia sport zote ziangaliwe sana, na pia upcoming tuseme boxers upcoming hao watu wa mbio, tunaomba pia watie bidii tu kama hao wengine.
Mi napenda kuongera kijana wetu Kipchoge kwa kazi ile aliyofanya, kazi yake, anakula kazi yake. Congratulations and keep it up. Pia wale wenye bado marathons kama wale champions kama Kipchoge, mtie bidii, mfanye kazi kama yeye. Na nguvu yenu peke yenu. Wacha kule, hiyo ni yake. We naye pia fanya bidii, utakula yako. Baba bye, umefanya kazi mzuri, bye. Keep it up.
Eliud Kipchoge au ukipenda King Choge au ukipenda The Goat alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka wa 1984. Alisomea shule ya msingi ya Kapsisiwa, Nandi County, kisha akaenda shule ya upili ya Kaptelel. Hakuendelea na masomo kwa ajili ya kukosa karo. Baba yake alifariki akiwa mtoto mdogo. Yeye ni kitinda mimba kati ya watoto wanne na alianza kukimbia akiwa shule ya sekondari ya Kaptel. Baada ya mama yake kustaafu akiwa mwalimu wa chekechea, alianza kuuza pombe haramu kwa sababu ya ugumu wa maisha. Eliud Kipchoge alimuoa Grace Sugut aliyesoma naye shule moja ya msingi na pamoja wamebarikiwa na watoto watatu, kwanza Lynn, Griffin na Gordon. Eliud Kipchoge alianza kukimbia mbio za mita 5,000 na akashinda mbio zake za kwanza za kimataifa za IAAF Junior mwaka wa 2003. Yeye ndiye bingwa wa marathon wa Olimpiki wa mwaka wa 2016 na 2020. Kati ya mbio za marathon 17 ambazo Eliud Kipchoge amekimbia, ameweza kushinda mataji 15 kati ya mataji 17.
Eliud Kipchoge.
Yeye ndiye mshikilizi wa rekodi ya marathon duniani kote. Mwaka wa 2019 aliweza kukimbia mbio hizo chini ya masaa 2 huko Vienna, Austria. Na Jumapili iliyopita aliweza kuvunja rekodi yake mwenyewe kwa sekunde 30 baada ya kushinda mbio za Berlin Marathon nchini Ujerumani baada ya kukimbia kwa muda wa masaa 2 dakika 1 na sekunde 9. No human being is limited, ndio msemo wake Eliud Kipchoge kila wakati. Eliud Kipchoge, you are the real God and Kenya and the world celebrate you. Hata sisi hapa kwa garage, we celebrate you. Eliud Kipchoge, you are the hero.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Niko hewani by the way saa hii. Na wewe pia uko pale nyumbani. Asante sana kwa kuwa tuned in. Tuko Life Garage. Leo nakwambia Facebook imewaka moto. Hey, hey. Hey. I would like to advise them to take some time under sober mentorship and seek God's direction. Hallelujah. Tuko na Ida Gadhure, amecheka ati mambo ya Vera Sidika venye amesema watu waache mizigo, na amecheka tu yani mpaka karibu aanguke chini kwa hapa kwa mtandao. Tuko na huyu anasema kwamba tuko na anasema Dorcas anasema kwamba may God meet the desires of your heart and establish you. May your calling pathway to them, acha nisome tena. May your calling pathway for you as you advance in growth. May God, huyo anaitwa Dorcas. Alafu Aida anasema may God establish the plans for the Kimathis and may God see them through all the days of your lives.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakitoa sauti yetu hapa ndani, wacha ni kuna mwingine anauliza swali moja. Anauliza Faith Tasha, si unaona comment yako ndio inasoma. Hey, huyu ni muimbi. She's a imba, anaimbanga nyimbo za gospel. Hey, anauliza aliacha huyo demu akisema ajui baba ya mtoi ni nani. So juu ameomba msamaha, wanaendelea kuwa na wife moja ama? Haya, tuende kazi mreshi. Oh, umeenda Slumberland. Karibu tuko show. Lakini sasa mblemu unajua wako wawili, hawako mmoja. So huyu anaweza kuwa analala, huyu mwingine ameamka. So inategemea. So huyu Faith Tasha anasema alikuacha ukiwa na ukisema hujui baba ya mtoto ni nani. Sasa ameomba msamaha, so utaendelea kuwa na so juu ameomba msamaha, wataendelea kuwa na wife moja ama si wameshaomba msamaha, wamesema mwambie baba mtoto ni nani ndio wasikie.
Tumesema hiyo yote ilikuwa clout chasing, so baba mtoto ni Peter.
Peter.
Eh.
Huyu ndio ukweli.
Haikuwa ukweli ati nimeolewa na wawili.
Haikuwa ukweli.
Eh.
Si ameomba msamaha Tasha jamani. Yesu ni Bwana. Usimpige kofi ya yellow. Aya, thanks for clarifying. Mtumishi, tukuja kwa mtumishi Kevo hapa. Kwa sababu naona mambo iko sawa. Na okay, kuna swali ya mwisho please please. Kabla ndio juu sitaki, nataka hii segment ya swali iishe kabisa. Kuna mwenye anasema this is a very educative show na anauliza juu ya wazito hapo Peter na Teddy. Venye mlikuwa mnaingia mtaani mazee, hizo wasee walikuwa wanaambiaje? Maybe mjibu tu before tuendelee hapa na mtumishi Kevin. Tuanze na Peter.
Okay. Reaction ya watu wazi ni kwa
Unajua tuliongea reaction ya mtandao. Sasa ya kwa ground bro, mtaani Umoja.
oh,
Mnaishi umo? Umo wapi?
Umoja one.
1. Umoja 1. Kuna kuzanga naishi Umoja 6. Iko kweli? Ai, kuna Umoja ingine 6 huko Kakamega.
Fika Umoja three.
Okay, wasee mtaani walikuwa wanasemaje? Kwa ground. Wacha kwa mtandao.
Okay, wasee walikuwa tu surprised. Alafu walikuwa tu wanafurahia wakituona kwa, okay, hate yote iko kwa mitandao. Lakini in real life wasee ni selfie, simama tusalimie nini hivyo.
Oh, juu wameona kwa gazeti wanasema, wewe ndio ulikuwa kwa gazeti nyinyi wa Korino.
Hate so iko
Picha na anaweka status.
so huku nje wasee wanatuonyesha love sana, lakini kwa mitandao ndo wasee wanacheza kao. Hivyo ndio iko.
Wow. Teddy, wewe ndio ulikuwa plan hiki tu mazi, tuambie home mazi mtaani wase wanasemaje? Utaona na shosho ule wa home ama ukuzo tu fulani mazi ule kuzo wako na wase wa mtaani wanasemaje?
Okay, wasee kwa mtaa wako tu sawa kabisa. Okay, nikaa wanafurahia, lakini okay, naweza sema aje. Okay, kwa mtaa ni ngumu. Okay, msee ni ngumu sana akwambie mlifanya vibaya. Lakini social media ndio wanakwambia. Lakini mtaani, nyinyi maceleb, nyinyi jina kubwa, bas.
Maseleb. Okay. Mtumishi, waambie unajua clarify hii generation kwamba fame and greatness is the difference between the two. Hii vitu wanasema maceleb ni nini, waambie hii vitu venye kwa ground.
Wow. Umeuliza swali very, very sensitive about fame and greatness. You see, fame, you can do anything for fame, by the way. There are people that, saa zingine when people are desperate, they want to be, most of the time, fame inakujanga whereby unapata watu wengi, they are not ready, as we said, they want to, hawataki kufollow process. Na unapata wanataka kuwa famous, they can do Fame, you can do anything to be famous, by the way. Unapata tu msee amefanya tu kikitu social media in the name of they want to trend. So unapatanga fame inakuleadingi, you can really do anything. You're really desperate that you can do anything to be famous. But greatness has a process. As we say, tunarudi kwa process. Greatness iko na process.
Yes.
Na unajua watu wengi sana waja realize that growth iko gradual. Growth haikuangi ni kama venye haukutoka class 1 ukaenda 8.
Pap.
Na by the way, any process, any class you skip, una repeatingi.
Rudia hiyo, ai. Rudia kwa pole pole.
Let me repeat again. Any class you will ever skip in life, you will repeat it.
Oh yes, peana example. Na watu wanadhania ni ya PP2.
This is what I mean. For example, unapata unafaa uchukue utoke kutoka hapa mpaka town and udecide that unajua huwezi kusema ati ukitoka hapa lazima upitie
Allsops.
Allsops hivo ukienda hawezi, because like hakunanga anything you use shortcut is more costly. That's what I'm trying to mean.
Oh yes.
Anything you will ever use, anything that you would not want to go through the entire process, any shortcut is so costly. That's what I mean.
Oh yes.
Like anytime unapatanga leo, like by the way decide, mimi sita, I will not be under mentorship anymore. I don't want to be under people to be trained. I don't want to listen to anybody. Hiyo place hiyo utairudia because utaweza kuwa umepata, because when you're being trained or when you're being under somebody kukua trained, as I said, growth iko gradual na huwezi kuruka. What happens is that in every step kuna lessons za kulearn. In every step in life. Ukitoka class 1, ni vile syllabus ya class 1 sio ya class 3. So ukikosa kupitia syllabus ya class 1, class 3 utaanguka. Juu au kupitia syllabus ya class 1. And that is how life is. Life is full of tests. But when you skip any class, when a test comes, you fail.
Seriously.
Hauwezi kosa kupitia syllabus ya hesabu na ukalia exam ya hesabu, utaanguka. Because life every day lazima upitie lessons za life, na hizo lessons ndo zinakusaidia ikifika day ya exam, venye test itakuja, then uko able kuskip hiyo test. Why? Because umepitia ile lesson kwa life. So my biggest advice is let's understand as young people that growth is gradual. Tusiruke, tusiruke. Let's not do anything to be famous, by the way. We were not called, by the way, to be famous in life.
Oh yes.
The more we are with God or the more tunatembea process na Mungu, then anakujanga anatufanya tukue limelight because sisi ni salt na light. So that means everywhere we go, lazima to add taste kwa world. Lazima kaa kuna darkness tuoneshe light. Unaona? Because sasa, for example, like story ya The Kimathis venye wamepiga story yao. Like ilikuwa ngori, social media wanakupiga character development proper na wataki kujua. Unaona? Simply because waliruka process fulani na hiyo process ikawaingisha kwa consequences. Because let me say this, any action has a consequence in life. I love because wame realize. Kuna watu wengine hawarealizingi, wame make mistake, hata waambiwe, warudie, wafanye nini, kuna wasee huwa hawarealize.
Hata wakiambiwa.
To every young person watching me or anyone mwenye sahi, by the way, unajua vile tuko hapa sahi, kuna msee anafikiria, by the way, na nikia kufanya kitu ya ujinga, by the way, kuna msee sahi
Sahi kabisa na ana watch.
Na anatuwatch, unaona?
Uzuri.
So every action iko na consequence because reputation, there is something naitanga reputation capital.
Reputation capital.
Reputation capital. Any day utakuwa una grow kwa life, kama ulichoma reputation yako at a certain, kuna certain places hauwezi kupita in life.
Ukweli.
Unaona?
Ukweli mtumishi hapo.
For example, today kama reputation yangu iko mbaya, Kevo ungeniita show.
Aje kwa garage kama hii utokee wapi?
Unaona? Siwezi.
Ah, ukweli.
Unaona? Like reputation yetu wote ni capital kwa life. Unaona?
Haki ya nani? Reputation.
And I love the way because the Kimathis wame realize mistake na by the way wako ready again haraka.
Haraka haraka.
Unajua ingekuwa imeenda To certain extents in life ingewablanda.
Hata singewaita hapa.
Unaona? So sahi to some extent, yes, imewa cost, yes, imewapitishia place fulani, wamepitia uchungu na nini, wametusiwa, but this is my advice, that guard your reputation. Wacha character yako ikuwe right. Like Bible inasema a good name is better than riches.
Hiyo, rudia hiyo kitu mtumishi.
A good name is better than riches. Unaona?
Tafadhali.
So saa hii unaona tuta learn every time that kitu moja yenye imecost wasee wengi in generation yetu nowadays, hawataki kurealize that wataweza kuanza class 1, waende 2, waende 3, waende 4. And that growth only comes when you're under mentorship, because a mentor is ready to teach you the right way, he is ready to correct you, because anyone that is not under an authority, he can never be in authority.
Ai. Leo unaweka mapoints kama kawaida. Turudie tena, unajua points lazima urudie. Anyone
that is not under authority,
usiponyenyekea chini ya mamlaka,
he can never be in authority.
Hutawahi kuwa kwa mamlaka.
Anyone that cannot be instructed, he cannot instruct others.
Hey, hallelujah.
So ni kenye sahi tunasow ndo tutareap. So tukiwa ready kukaa under people, then there is a time kuna watu watakaa under wewe, because sisi wote wasee wanatuangalia kama role models kwa life.
Wow.
Wanasema, "By the way, ningependa kuwa kama wale wasee in life," unaona? And it's good we realize that hatufai to condemn wasee. Yes, tumefanya mistake. Yes, tume realize mistake yetu. It's now time that we realize that tutaweza kuanzia hapa and we can learn lessons that tusiwahi kuruka step yoyote, because any day you will ever skip a step, ni kama stairs. Ukitoka step 1 uruke mpaka 7, kuna likelihood utaweza kuumia hapa katikati, utaweza kuanguka, labda uvunje mguu, labda ufanye nini. So my advice to many young people is, for our growth to come, let's be ready to be trained, let's be ready to be mentored, let's be ready to be instructed by people that have gone ahead of us.
Wow.
Yes.
Talking of mentorship, Teddy, ulisema kwamba wakati ambapo hii maneno yenu ilikuwa imeenda, uliitwa na Pastor T, si ndio? Kwanza kupokea simu yake ilikuwaje? How was that? Ilikuwaje? Ulipigiwa simu ama ilikuwaje?
Hata Peter ndo alipigiwa.
Peter, oh Peter. Ah, Peter, shika hiyo microphone.
Eh,
Ulipigiwa simu na Pastor T ama?
Eh, alinipigianga.
Akakwambia yafaa mbonge.
Juu hii story imekuwa noma.
So nataka tubonge uzuri wa kuwa na mentor juu sasa unajua kama angekuwa yeye amunge repent, si ni kweli?
Eh.
So wakati ambapo alianza kuambia mazi hapo umechoma, ulikuwa unaona kama mazi unatulemea pia wewe hata hizi hiyo achana na hizi ama how was it mazi after umepigiwa?
Okay, sisi ni watu tunapenda kusikiza na venye alitupigianga tulimchukua tu kama bro yetu mkubwa. Na so juu tulikuwa pia ready kusikiza, tukamsikiza, akatuambia tupange meeting, akapanga, akatuita, ndio akatuonyesha the right direction ni gani, na akatuambia atakuwa akitu mentor in venye yani hadi aone The best way.
The best way. Teddy, uzuri wa mentorship mazi, umeona kweli so far ama unaona kama kuna difference sahi ya mentorship sasa venye at least mkaenda Pastor T anawaambia, unaona uzuri wa hiyo?
Kuna uzuri imekam kwa sababu mawazo yetu si kama saa vile ilikuwa
Hapo awali.
Saa mawazo yetu imechange, so vile tulikuwa tufanye saa tutafanya hadi.
Wow.
So saa tutafanya mambo zingine zenye ni poa yani.
Ambia msee pale pia uzuri wa kutafuta mentor maze ndio because unajua inategemea ngaa, unajua kuna wasee wajuange ati mentorship ni muhimu. Unajua uzuri wa mentor kuna venye anakuambia hii na hii na hii. Ambia msee pale maze uzuri wa kutafuta msee mwenye ako ahead of you akusaidie hii maisha.
Ni vizuri kuwa na mentor. Juu mentor unaweza kuwa na unataka kufanya kitu, atakuonyesha uzuri yake na ubaya wake, na eventually mtakam na kitu poa yani. Okay, atakusikiza, pia utamsikiza na pia mtaongea na atakuonyesha the right direction instead ya kujichocha wewe ati wewe unajua, alafu ikuwe mbaya yani.
Wow.
Peter, what is your take on having a mentor in your life?
Hiyo inafanya una grow up. Unatoka vitu za utoto, unakuwa somehow mature in character.
Wow. Amy, how are you? How is everything? Ongelea kwa microphone kidogo.
Oh, ni poa.
By the way, tunaelewa sisi. Sisi kama mimi na Kevo tunaelewa. Unajua Teddy tu ndiye haelewi hapa, lakini Peter alafu Kevo na Kevo mwingine hapa tunaelewa. So tunakuelewa by the way, uko tu sawa. Maybe mentorship unaona aje, inasaidia ama haisaidii?
Inasaidia juu kama si Pastor T kutu approach, hatukuwa tunajua kama ni, tulikuwa tunaona tu kama ni kitu mzuri, tunasema tuendelee, tuendelee.
Microphone.
Yeah.
Lakini inasaidia, si ndio?
Inasaidia sana.
Now that we have a mentor here, please. Generation inakungoja bwana. Save this generation.
Maybe tuongele basi uzuri wa mentor ni nini kama vile umeuliza.
Yes.
One, mentor a mentor will show you his scars because atakuonyesha these are the mistakes I made and don't go through this place. Ni kama atakwambia nilianguka hapa, lakini usianguke hapa penye nilipitia, because a mentor too has life lessons. He has lessons through his life. By the way, this is my advice. Any mentor that cannot show you his scars, run away from them. That's my personal advice. Like if I'm mentoring you, I should be ready to open up myself to you. I should be ready to kufungua hati yangu kwako. Na nikwambie, by the way, this is the way that you should not go, and tell you this is the way that you should go. Unaona? So one, a mentor has life lessons, and we are always able to learn from them. Two, a mentor must have gone before you. Because the reason why we take people that have gone ahead of us to mentor us, it is because these people will challenge you. And maybe utauliza now, how do I choose a mentor? Their character is key. Never compromise. Any man that does not have character cannot mentor you.
Wow.
Because character itself or integrity ya mtu, it is a weapon itself. It can fight for you at any time. There is no man that has ever been great without having the right character in life. Unaona? So one, mentor anakusaidianga kukuchonga. That's what I'd say. He begins pruning what is not supposed to be there in your life. Anakwambia, by the way, hii character ni mbaya na usiende hii road, chukue hii road. Unaona? So a character will always prune you so that one, your character may be right. Two, a mentor will always create a platform for you. And a mentor cannot create a platform for you if he has not seen you have matured. So also as a mentee mwenye anakuwa mentored, you must be ready. Because watu wengi ni readiness ndo hawakuangi nayo. Hawatakangi kuwa because anytime you follow a man, it is only in the following that you become. If you cannot follow a man, then you cannot become. To anyone watching me and you're listening to me today na unanisikiza, it is important. Hata Christ akasema, "Follow me and I will make you fishers of men." So it is only in the following that you are made. And it is in the being made that you become in life. Because in the making, kuna vitu mingi. Making kuna character yako, venye your thought pattern. You will begin, hawezi kufanya, Teddy amesema kitu poa, like, hata venye wanafikiria sahi ni totally different.
Different.
Why? Because a mentor will challenge your mindset. So it is important that if you are there, it is really important that you seek for a mentor. And I said, how do you seek for a mentor? One, look at their character. Is their character right? What is their integrity yao iko aje? Is this a person that has gone ahead of you? Again, don't choose somebody that you're in the same level. Because msee mko in the same level again cannot mentor you. Why? Because these people, you are in the same level, munafikiria the same. Unaona? So a person who's gone ahead of you will always challenge you to think greater than you are right now. And the last thing, that mentor will enable you. Atakuwa ni kama msee muna focus on kukua msee kama yeye. Because it is only in looking that you can be able again to become in life.
Wow.
Yes.
Uzuri ukija Life Garage nasikianga yani kwangu tuna notes tu tayari kuandika. Okay, let me ask Teddy. Maze sahi nikupatie 10 million utafanya nini sahi?
10M.
No, wacha niulize vizuri. Unaona ile time mlikuwa mmetrend, eh? Nikupatie 10 million ungefanyia nini? 10 million bro, hiyo time. Ongea tu venye ungeongea hiyo time, usiongee kama sahi, ongea 10 million sahi hiyo time ilikuwa mmekuwa gazeti mna trend 10 million ungefanyia kama wewe.
Okay. Hiyo time ningepatiwa 10M. Lazima ningefika place sijaifika.
Kaa wapi? Keno. Ah, sorry.
Ningefika Mombasa.
Ungefika Mombasa, hujaifika Mombasa.
Ningetafuta dem ameweza, tushuke hivyo yani.
Wow.
Tena tutese huko, unaona?
Mtese huko na dema ameweza.
Ndio hiyo sasa.
Amebeba mzigo na ako na pesa. Hey.
Lakini tumesema tutapewa mili mpya, tuachane na hizo mili za huku. So singefanya kitu ya maana, ningepiga tu sherehe.
Ehe. Eh.
So singekuwa nimepata mentor, ningepata tu hiyo do nime waste. Lakini saizi
Wow. Aya. Aya, sasa ngoja kwanza sasa tunakuja sasa. Ehe. Peter, 10 million bro venye mko mmetaka trend na mmetrend maza 10 million ungedu?
obviously hatungefanya kitu yani.
Ah, si nyinyi wewe. Wewe bro. Unajua kwa 10 million kwa account yako.
Si wewe
Yako na nani ajui. Sasa ameso nyaze maze ni nyinyi wewe jueni venye utaji 10 million kwa account yako pap ni drop. Na Teddy ajui. Na hata wife ajui ungedu hiyo time.
Bila mentorship ningejibamba tu.
Aje.
Ninge waste tu.
Huyu demu nikamwambia kaa kaa hapo wewe watu sijui pana ball. Wewe relax. Ehe. Haya, Mresh ungefanya nini?
Ni kujiwaste tu na hizo pesa, kujibamba, vitu kama hizo.
Eh. Ehe. Haya. Umemaliza?
Eh.
Okay. Teddy, sasa sai sasa hata niende 10 million. Wacha nikupatie tu kamita. Sai sasa hivi venye umeanza kuona maisha kwa ground things different. Ungefanya nini ka million sai?
Saizi, okay, saizi naweza jipanga tu sana.
Aje. 10 million saizi hapo tu sai nikuwekee kama gift hapa umekuja garage. Nikupatie 10 million.
Saizi ningetafuta, okay, ningeanzisha familia, hata ni maybe ninge, okay, si ati maybe naweza buy ploti, nijenge, unaona? Biz, juu sina kazi, nianze kazi, unaona? Okay, nikuwe na biz yangu. Na pia naweza saidia kaa mabeshte. Niwasaidie wenye wako na shida ya kitu kaa hiyo sasa.
Okay. So now tukuja kwa Peter. Milioni 1 sahi. Naona sasa thinking is different.
Kitu ya kwanza ni kutoa tithe. Alafu pia ni invest kwa kingdom ya God. Kwenda hizo missions nini nini.
Missions.
Alafu pia ni invest kama kwa real estate.
Na milioni 1 invest kwa real estate.
Investment sana sana.
Wow. Okay. The reason why I asked that question mtumishi, nataka we explain the weight of greatness. Because you know tunataka tu maze, mimi nataka kuomoka, mimi nataka wife, mimi nataka gari imeweza kama Silverline maze, kama mimi nilikuwa kwa Kakadu bro, Toyota Kakadu. Nikasema nika imagine hii gari nitafanya nini? Una get? Mimi by then nikafanya ile kitu ningefanyia. Juu nilichukua microphone nikaanza ku preach Christ pale.
Aha.
Una get? Nikasema hii gari hii ni 7 seater, tukienda mission nayo maze hatuwezi kuhama kwa place.
Wow. Kabisa.
Una get? Kuna wase wengine mnaendanga kama event, sisi wasema event ni nini, mmeenda pale sijui wapi huko diaspora. Unapata msee umeingia ndani, alafu msee haizi access main road. Unaona? Na hakuna Uber huko ama hakuna gari la taxi. So mimi nasema hii gari mimi naweka watu 10 wakae huko nyuma niwafikishe main road, nikujie wengine na get. So hiyo tu ni yangu.
Wow.
So nataka to explain the weight of greatness, the weight of money.
Wow. Wow. Yeah. Weight of greatness. Wow. When tukiongelea the weight of greatness, one, lazima understand anyone great had a foundation. Because when you don't have a foundation, it doesn't matter how high you go. It is like e-building yenye tuko sahi hapa, walichimba foundation. So kama wangechimba foundation, hatungekuwa hapa leo because This building ingeanguka anytime. Unaona? So kwa nini nasema hivyo? One, greatness inaanzianga na foundation. Because when you don't have the right foundation, as I said, things don't end wrong, they begin wrong. So when the foundation is faulty, the house will be faulty. And any great man in life had a right foundation. Foundation hapa ndo sisi you miss. Hatutakangi to, and by the way, have you ever realized foundation, hakuna mtu anaonanga if something great will come out. Leo hata ukipata place wanachimba place wanataka kujenga keja, utapata most of the time ni hawezi kuona ni kama kuna kitu poa itatoka kwa hiyo place.
Hata ionekanangi.
Haionekanangi kabisa. But after time ndo utatell, by the way, foundation ya huyu msee ilikuwa nini. Unaona? Kitu moja nashukuru God ni venye akina Kimathis waliitwa na Mr. T, wali come out. I love Kenya wamesema wako ready ku listen. Hiyo inaonyesha foundation yao haikuwa wrong in life. Unaona? However maybe wali make mistake, inamaanisha kuna foundation walikuwa nayo, because leo ukiniita ni come, inamaanisha kuna vile nimetrainiwa that nitaweza kusikiza mtu. Unaona? So one, foundation is key. Greatness. Two, unafaa realize kuna cost ya kulipa to be great.
The price.
There is a price to be paid. If you don't pay a price for anything, you will never value it.
True.
Let me repeat that again. Kama kuna msee ananisikiza, Mute, ama kuna msee yote tu amejoin.
Anakusikiza. Wengi sana.
For you, without paying the price, you will never value that greatness that you carry.
Wow.
Without, lazima tu realize hiyo.
Wow.
Price is so important.
Price is so important.
The third thing.
Before you go to the third thing, yes. Sahi we are two things. Yes. The third thing coming after this break. Tunakuja hapa tumalizie show, by the way. Kama uko na swali uliza The Kimathis na pia uliza mtumishi hapa. I respect him very much. I love The Kimathis. We love The Kimathis. Kimathis, we love you. Tunakuja na mapenzi mengi sana kutoka online. Tumeni mapenzi hapa online, sawa? Mapenzi ya upendo ya brothers wetu hapa. Pause, tunakuja na short while.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Welcome, we are live on Mwangaza TV Facebook page yetu. Naona watu wengi wako pale. Naona Ida Gitwira anasema we love you The Kimathis and the new heights you will go. Yes, alafu Kezia Kimani, I've seen you, unasema ako ndani sana na mbarikiwe. Anasema she's present. Thank you. Haya, tuko na huyu mwingine anasema kwamba without paying the price you will never value what you get. That is Shadi Mwangi. Shadi Mwangi, ubarikiwe sana. Thank you very much. Now, as we go on, naona masaa yetu inaelekea kabisa mzuri sana. Nataka tu tukaweze kumalizia the reason why nilikuwa nimeuliza, by the way, the reason why nilikuwa nimeuliza hiyo swali ambayo nilikuwa nimeuliza, what if you will get ukipata 10 million ama 1 million, because people joke with greatness, mtumishi. And then you are giving the points. Ulikuwa umesema mbili, ukiwa imebaki ulikuwa ya tatu, so tunaelekea kwa ya tatu, ama umesahau? Mimi sijiwezi sahau. So before you go on with the third point, nataka watu wakajue greatness is so heavy, maze. Greatness, ati uko na gari ya 7 million, kama niliona ile kakadu ile nimeona ya Silver Line, eh? Ile Prado ile. Upate Kimathi bro, upate gari 7 million. Alafu hiyo gari unataka Sunday imefika tu riap. Alafu unaona tai imepoa. Bro, utaenda church? Kama una foundation huwezi enda church. Tai inapoa aje sasa ati niende church kwa taxi? Utachukua, kuna time niliona Pastor T alikuwa kwa meeting yake pale. So kwa amekwama jam tao. So akapanda nduthi. Na umeacha gari yenye ile anaendesha ile gari yake. So were you willing to panda nduthi wakati gari imekwama ama kuna jam ama kitu kama hiyo? So greatness is not a joke, man. Uko na do mingi sana na Mungu anakuambia fast leo. Na Musedi amekuitia sherehe. That's why this thing we are talking about foundation, mtazamaji, is very very important. Tukisema kwamba have a foundation, is not a joke. Wewe unataka kuwa pastor. Alafu sasa Mungu akupatia 5000 people, are you sure you'll value them? Wewe unataka, mimi nataka kuwa pasi mnoma, nimeota nikipreach watu hivi hivi. Wacha na mambo ya hivi hivi. Enda kwa ground, kana pastor mwenye akona watu 15,000, akwambie si joke. Watakupigia simu saa 8. Hata uchange your number, ununue namba ingine leo. Mtu ata Google hiyo namba. We, anakupigia simu, ndio umeweka tu umechange. Kevin Mihona, umetoa hiyo 0728, umeweka 0 hiyo ingine. Umeweka tu kuregister now, this is the number. Unasikia tu mshiriki. Halo pasi, naitwa kwa Nyonyi, pipi yangu ako na mimba, mimba za hii watoto ni watatu, nifanye? As if pastor alikusaidia kupeana hiyo mimba. Si jokes, utajama mambo utama. Sasa wewe hata nimechange tu namba sahi. So when you're talking about greatness and foundation, maze, it really matters. Please, thank you. Endelea hapo. Ulikuwa umesema points mbili, mbili za kwanza ilikuwa gani na gani?
I talked of foundation.
Foundation.
Niliongelea foundation two, niliongelea cost.
Cost.
Lazima urealize There is the price that you have to pay.
Ama the price.
And the third thing, lazima urealize that as much as you have the foundation and you're also ready to pay the cost, you must realize that there is an ability you have within you.
Oh yes.
Lazima urealize. You see, the ability of a bird to fly is not outside the bird. It is inside the bird. So every one of us, kila msee, ukizaliwa, kuna kwanga ability yenye iko ndani yako. There is what Mungu ameinvest ndani yako. Hauko empty. That's what I'm saying. Hauko empty. So that is the third thing you must realize. There is an ability that you have deep within you. And the fourth thing, in the school of greatness, you must realize that you must have people around you. You must have people who've gone ahead of you that surround you. Like, who are the people around you? What is your association? Greatness, you will be great because of also the association that you have around you. If you have the wrong association, it will be bad. Na nitamalizia nikidemonstrate na kwa mmea kuna root na shoot. So root ni ile mizizi na shoot ndio kama the leaves that are growing and everything, hizo ndo zina grow.
Branch. The trunk.
So root ndo tunaita character. Character ni so key. Character ndio foundation yako, what I was talking about. And now the shoot is now umepata, umeenda chuo, umesoma, that is now profession yako na kila kitu.
Kile kitu inaonekananga.
So, no matter how high you go, with wrong character you will come down. Hata ufanye nini, or whichever shortcut you take and you want to be famous, let me use the word great, not famous. You want to be great, you can go seven steps, but you will come down.
Because your character will always defend you at all times.
Your character will always defend you at all times. Tuko sawa mpaka pale? So tunasema maneno ya character maze. Kenya wanasemanga character development. Oh, sijui ni nini ulienda ukafanyiwa maneno maneno, but character is very very important. Alafu kuna scripture inasema in the book of Proverbs, a good name is better than riches. I love that verse which was quoted by mtumishi wa Mungu hapa Kevo. Na tumesema wa Kevo tunaokoka. Mambo ya kututusi nyinyi. We, kwanza watu wa Man U ndio wanatuchukia sana. Sisi watu wa Man City sijui kwa nini. Kwa sababu tu the other day tuliwanyorosha hako tu, si tuliwaosha tu 6. Alafu sasa hii mnachukia kwa nini?
Tuliwahurumia.
Tuliwahurumia tu. Tulikuwa tunataka tufikishe namba ya bugu namba 7. Alafu sasa turudi kwa show. Watu wa Man U msituchape sawa. Tunawapenda nyinyi, mashetani nyekundu. Tunajua hivyo na tunakemeanga tukiwapata tunanyorosha kama shetani. Red devils. Anyway, Teddy, wewe ni msee wa timu gani maze?
Yes. Mi na mpira hatusikizani.
Oh, nyinyi wakorono wote ama wewe tu?
Kuna hao wenye napenda lakini kwangu hapana.
Oh.
Mziki tu.
Wa muziki?
Mziki tu.
Oh, kwa hivyo si tukiwatch Man City tukiosha Man U, wewe uko tu.
Mi
Maze mna waste your time maze. Mnapiga kelele ya nini? Weka hapa darama tupige. Wow. Peter?
ni wabaki.
Wewe msee wa bake. Unaweza dunk maze, unaweza chapa 3 pointer.
Na hiyo sasa
Okay, bake basi wacha tujue timu gani unapenda.
Houston Rockets.
Ah, Rockets, msa Rockets maze, NBA damu eh. Wow, karibu niulize Mreshi wewe unapenda sport gani? By the way, high school ulikuwa unacheza sport gani my dear? Amy.
Kuna.
Hakuna kitu ulikuwa unachezanga. Wewe ni mse chopi. Ulikuwa unatuma vitabu break. Eh?
Mimi nilikuwa tu hizi za nini?
Ongelea microphone. Nini?
Competition za kudance hizo.
Kudance. Ulikuwa na dancing sana? Music festivals ama?
Music festival.
Ulienda mpaka manasho?
But nilikuwa hapo.
Oh, interclasses tu unaishia tu unasema mimi hata mimi sitaki mambo mengi. Mimi nataka tu tuimbie tu hapa ishe. So anyway, it's good. Now, the reason why I'm asking this question is because people sometimes, sisi kama Kristo, we always take sometimes tunachukua life so serious maze. Yaani ni kuomba asubuhi, kuomba mchana na kuomba hadi jioni. Alafu unapata wasee, it is going to be a topic by the way ya time nyingine tutazungumzia maneno. So nataka tumalizie hii conversation maze before tupate ma presents pale. Teddy, kitu ya mwisho unaweza ambia msee hapo before tupate present?
Okay, kitu ya mwisho naweza ambia, especially mafans wetu, manze hiyo mentality ya kutuchukia sasa waondoe, wajue tumesha change na okay, tuko tusha change yani, na mambo mbaya mbaya sasa si hatuko kwa hiyo form. Waishie pale YouTube, wa search The Kimathis, wa subscribe na pia social media platforms zote The Kimathis. Okay, sasa sisi si The Kimathis wale wakisema hatujui mimba ni ya nani. Sasa si ni The Kimathis
Wenye wanajua mimba ni ya nani?
wenye wanajua na pia wanaogopa Mungu.
Wow.
Tusha change kabisa mambo za mbaya mbaya tushachorea. Saa tuko side ya God kabisa na si kujisemesha tu yani. Tunaomba Mungu sana atuelekeze kwenye hadi baraka yetu iko yani.
Okay. Sawa, before tuendelee na because umespeak kwa niaba ya hiyo nini, nataka tu there are three numbers, eh? Sasa nyinyi mapacha tutawaseparatisha. Sawa? Ah, hapana, wacha tuwaseparatishe juu hii ni stronger than hii. Okay, sasa bond gani ndio strong hapa? Wacha tu stick mtumishi kwa ile ya scripture. Two will become one, si ndio? Wacha nyinyi ni moja, sawa? Nyinyi ni couple. So nyinyi mtasema kaa nyinyi, sawa? So there are three numbers manze. So there are this number 5, number 5, number 7 and number 12. So nataka uchague tu ile namba napenda. 5 is the number of grace, 7 is the number of perfect number of God, 12 is the number of governance. So shout tu ile number. So Peter uta represent wife, sawa? Sawa. So weka microphone hapa Peter, Kevo na Teddy. Twende kazi. 5 7 12. Shout the number you like.
5 7.
12.
5? Nani amesema 5?
Mimi.
5 7 12.
7.
Perfect. So ni venye TV yetu ionyeshi sahi, lakini mimi sasa nitakusaidia, sawa? Mtazamaji anaona kwa screen sasa hivi venye tunaona. So 5, weka 5A. 5A. Sasa 5A pia mimi nitabidi niitafute hapa.
5 iko hewani sahi? Haya. 5. Kwa sababu sioni, wacha niangalie hapa. Twende kazi. 5A inasema hivi. A military officer who stands behind president during official duties in Kenya is called. Unaonanga ule msana anasimamanga nyuma ya president, eh? Anaitwanga aje?
Pass.
Pass. Saidia.
Bodyguard.
Bodyguard. Sa bodyguard yule anasimamanga nyuma ya president anaitwa aje? Umeshindwa. Saidia hapo.
ADC.
ADC in fully what? Umejaribu sana. ADC, yes, ni ADC by the way. Aya, in full. Aya, director aachilie jibu. Mimi nachungulia tu hapa majibu polepole. Aya, jibu. ADC by the way. Lakini jibu ishaingia. Aide de camp. Ni is a French word. Lakini umejaribu mtumishi, chukua hiyo ndizi yake. ADC uko sawa. So, usijali. Lakini kuna chance nyingine bro, twende kazi. 5B. Na pia mreshi ukipata ukijua jibu na jibu sawa. Haya. Twende kazi. Na ngoja hii yangu ikuja hapa. Imeleta kweli. Ai, hey, hey. Wacha nikuje hii side. Au hii ni enjoy. Haya. Who is the most followed person on all social medias? We have the Peters. Anaitwa nani? The most person mwenye amekufollowed kwa mtandao. Msa anajulikana sana hiyo fame mlikuwa mnatafuta manzi.
Mark Zuckerberg or something like that.
Zuckerberg.
Okay.
Zuckerberg ndio mwenye Facebook.
Mwenye FB, mwenye Facebook.
Lakini sasa si mwenye most followed. Ongea saidia bwana. You are a helper, help him. Wana discuss. Wana discuss pole pole.
Wa Jesus Family.
Jesus family. Wow, the G Y wa Jesus family. It's the in the whole world. Si Kenya peke yake.
Justin Bieber.
Justin Bieber. Umejaribu lakini Justin Bieber I think ako number 2 hapo ama 3.
Bill Gates.
Bill Gates. Ah, huyu hata yuko top 10. Saidia you. Haya mtumishi. Pass. Wachilia jibu. Achilia jibu by the way. Okay. Before achilia, ushaachilia director? Ah, sawa. Sawa. Ni jibu ndio hiyo. Sasa jibu ni Cristiano Ronaldo. Ah, sorry, Yesu ni Bwana. Yesu anawapenda.
Amen, amen.
Yaani bana mko wawili bana, uzuri bibi ako hapa hata kublame. Juu pia sawa. Lakini ya mwisho ni rahisi. Ya mwisho ni rahisi. So umeshajua Ronaldo. Alafu Justin Bieber I think number 2 if I'm not wrong, eh. Alafu in TikTok ni Khaby. Hiyo jina lingine inaitwanga Khaby nani? Khaby ule msana anafanyanga hivi. Anakupita kinapita hapo alafu anafanya. Venye nenda kula ndizi atafanya. Huyo ndio the most followed on TikTok. Although mimi siko TikTok, hiyo tu nili Google. Ya mwisho mtumishi. Haya, weke 5C. Ni venye inaonekana kwa screen lakini sasa wewe tutakwambia tu. Which is the third book in the Old Testament? The third book in the Old Testament and the third book in the Bible. Kuanzia Genesis, ya third one. Discuss, discuss. Unakubalika.
Leviticus.
Leviticus, bibi amemsaidia. At least ndio hiyo. Nilijua ya Bible hamwezi anguka, Corona hawezi anguka kitu ya Bible. Mimi ni host wa Corona najua hii maneno. Bible wako nayo hapa. Hata tabia ni same. Hey, hao wameomoka. Haya, Yesu ni Bwana. Okota, okoteni mkiwa pamoja. Ngoja ngoja weke jibu. Arudisha hapa ndio wakuone nyumbani. Okote sasa. Leviticus, perfect. Okoteni. We, ngoja, shikeni mkono pamoja mwe. Hivyo, okoteni. Yesu amewapenda. Yesu anaokoa. Twende kwa mtu wa 7. Haya, patia Teddy. Teddy Mapacha, Mahadha. Mahadha. Twende kazi. The first question, which is the number one team on the English Premier League? Na umesema wewe si msafuta. Haki ya nani ya nani? Haki ya nani wewe bro? Guess tu hata kama unaweza sema tu, sema tu hata kama ni Harambee Stars.
Manchester United.
Manchester United juu tumetaja ni mashetani. Ah, mashetani hawezi kuwa juu. Hata mashetani tumeambia tumewachapa juzi wanaweza kuwaje number 1. Another guess. Hiyo usiaitaja hata siku nyingine. Man U. Mashetani hawatawahi win league mpaka as long as we are still here. Guess tu.
Peter nisaidie.
Peter nisaidie. Peter saidia.
Chelsea.
Chelsea, hiyo timu ya mademu. Ah, hiyo achana nao. Hao watu wa blue. Mtumishi, chukua hiyo ndizi.
Man City.
Man City and you are wrong.
Man City tulichapa, lakini tuko number 2. Tuko number 2. Hii timu ingine yenye iko tu kwa branch, yani iko tu kwa branch ya mtu matawi.
Arsenal, Arsenal.
Arsenal, and you are correct. Okote hiyo ndizi bwana. Okay, onyesha jibu kwanza. Arsenal si ati iko top of the league, iko top of the matawi. Leaf. Okota sasa. Oh, okota huyu tunavunja protocol. Wekeni mkono pamoja mwokote. We should not separate. Anyway, haya kuna ako na ya mwisho, si ndio? 7B bado ni yako. Haya, ndio hiyo. Who is the speaker of the Senate? Speaker wetu tu huyo. Bro, usisema ati hujui. Speaker tu huyu mwenye amekuja tu juzi.
Anaitwa
Unaona time ulikuwa na trend ndiye alikuwa anaapishwa.
Wetangula.
Wetangula. Ehe, amejaribu sana. Karibu tu upate. Huyo ni wa national nini? Huyo ni wa National Assembly, lakini kuna Senate. I discussing 5 seconds. Hata anatoka Mombasa. Ni ukweli. By then anatoka huko. Anakaa many. Ni wa
Ni macho ine lakini jina inapotea.
Okay, wacha nikupatie nini secret eh? Juu ni couple lazima tufavor couple hapa. Ukiweka kwa Kiingereza nakaa kama a lot of things. Yaani hakuna vitu mingi mingi hivi una get. Nishakupatia clue.
Kingi, Amason Kingi.
Amos Kingi Eza. Director Rusha venye ulifanya South Africa. Ai, unaona ukiwa na bibi bwana, pia mimi nitakuja na bibi kwa set. Amason Kingi and you are correct. Wewe shikaneni mikono muokote. Ai, pia mimi nitakuja na wife kwa set manze. Kama ni hivyo ndio wanakuanga. Ai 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 ai. Hivyo ndio mtakuwa mnaokota pesa sasa venye mtaanza clean content. Unaona wewe unaokota clean content, mnaokota pesa hivyo. Dirty content hamwezi kuja garage, tunafukuza hapa muende huko, lakini lazima mmekuja, tuna appreciate. Mko na ingine bro. Aki bro. Wewe hata una girlfriend na una ndizi hata moja umepata. Wakata bro haki ya nani? Utafute girlfriend by the way, lakini utafute job kwanza.
Sawa.
How okay. How many letters or epistles did Paul write in the four gospels? How many, okay, barua ngapi ambazo Paulo aliandika in the four gospel books? Ama Kiingereza ilipitia mlango wa nyuma.
4, 4.
4. Aha. 4.
2.
2. Which one and which one?
First and second.
Angalia hapa.
First and second, I guess, Corinthians.
Corinthians. Zako 4 ni gani? Ama any of the four?
Okay, aliandika letters.
Unajua mama anakuwatch bro. Juu una girlfriend sasa mama tu ndio nini? Ngoja kwanza. Oh, nirudie swali?
Rudia swali.
Okay. How many letters ama epistles? Ndio, so unajua Paul ndiye aliandika barua. So how many letters and epistles, na usiongee wewe ujue tu swali, juu yeye ndiye anajibu. How many letters ama epistles that did Paul write in the four gospel books? Haya, yes, sasa jibu. Ulikuwa ushajibu 4. Au ulikuwa ushajibu 2. Haya, mtumishi.
1.
1, which one?
Luke.
Luke. Wow. Director. Chekesha watu hapo kwa screen. Watu washangae venye wamepata hiyo kitu opposite. Umeweka jibu? Haya, none. Kwa sababu swali na mtumishi umeuliza vizuri sana. Gospel, ukisikia tu gospel, Paul hayuko kwa gospel. Mark, sorry, Matthew, Mark, Luke and John, si ndio? Ama John and Luke, si ndio? So hapo hata Paul alikuwa ameokoka hiyo time. Alikuwa anaua watu mbaya sana. So Paul never wrote any epistle in the New Testament. I mean in the four Gospels. Tuko sawa? Haya, ukini usijali. Mimi nitakupatia ndizi ya kiroho. Nitakutumia kwa ama nitakutumia kwa WhatsApp ndizi. Mtumishi.
Ulizia.
Usijali lakini. Haya, tukuja kwa 12, governmental number. Yako ni rahisi. A geometrical shape which has five sides in mathematics and also five angles is known as?
Hexagon.
Hexagon.
Yeah.
Wow, hexagon. Hiyo ni five. Hexagon. A geometrical shape which has five sides. Now your wife is watching, bro. Hey, ukimwangusha hapa na uko na ring kwa nini? Atashangaa. Five. A geometrical shape which has five sides and five angles is known as?
Pentagon.
Pentagon.
Pass.
Pass. Pentagon, mtumishi. Haya, Tuonyeshe jibu kama ni Pentagon. Ushaweka. Pentagon and bwana, kumbe hii couple bwana imeweza bwana. Ai ai ai, okota, waliokota yenu. Okoteni tena. Ai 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 bwana, mimi pia nitakuja na wife kwa set man. Hatuwezi fanya hivi bwana. Ai! Pentagon and it's okay. Hexa ni 8. Ama 6 ndio? Either 6, either I think 6 or 6 or 8. But ukisikia tu penta, penta means 5. Like that's why you have penta touch. Lakini Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Uzuri ushawa, hakuna demo mwenye anasema guy kumbe juangi hiyo, hata yeye hakuwa anajua. Aya, what is a cousin in Kiswahili? Cousin kwa Kiswahili. Kai nayo mwenye unaongea Kiingereza mingi. Mbona umechagua 12? Kiingereza mingi ndio. I think direct ungeuliza ni hiyo nini kwa Kiingereza ni nini? Sasa wewe. Lakini uzuri ushaokota moja. Okay, nikupatie clue. Inaanza letter B.
Binamu.
Ai, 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 ai. The Peters. Wacha tuonyeshe jibu. Amesema. Amesema mimi sijui kama ai ai, ulikuwa unataka kusema gani? Sema yako, sorry. Sema. Unajua hata sio hiyo vitu amesema. Wewe sema tu yako. Hata kama ni binoculars, sema tu binoculars. Yes. Pass. Ah, yes. Eh? Kiswahili uko unapata kitu.
Shinda, washatushinda.
Ah, wacha tuone kama ni jibu. Wacha tuone by the way. Umesema what? Umesema nini nyinyi watu wameoana?
Binamu.
Binamu.
Ongelea microphone. Wacha mrisha jibu.
Binamu.
Binamu. Ai, pia mimi nitakuja na wife. Maze, hiyo ndio secret. Umeona secret? Sewani ni binamu, si ndio? Binamu. Binamu ndio cousin by the way. Lakini usijali. Usijali. Lakini umejaribu sana. Kuna mwenye amesema binoculars. Haya. Haya mwisho. Eh? Ai, oh, koteni. Oh, ai bwana. Basi mimi ni best yenu mazi. Ai bwana. Hizo ndio baraka zinakuja. Ai, M-Pesa itaingia.
Amen, amen.
Haya. Arrange the following books in the order they appear in the Bible. Mtumishi, hii ni rahisi. Hii umesomanga Bible. Isaiah, Leviticus na Joshua. Which one comes first, second and third? Isaiah, Leviticus and Joshua.
Leviticus,
Leviticus, Joshua.
Joshua, Isaiah.
Wacha tukaweze kuona. Kuna mwingine anapinga? Wacha tu mtako siku.
Siwezi pinga mchungaji, siwezi pinga mchungaji.
We una mtu wa kusaidia bro. Mama ako home anakuwatch tu. Haya, couple. Ako sawa ama Leviticus,
Leviticus, Joshua, Isaiah.
Joshua, Isaiah. Ah, umerudia ya mtumishi. Wacha tukaweze kuona hiyo kitu. Ai. Leviticus, Joshua, Isaiah and you are correct. Mtumishi bwana. Hey, okota. Bibi yako amekuombea. Na ako online. Ai, tunaweza mtaja hewani ama hapana. Sa we bibi yake tu ana we jua tu mtu ana watch, bibi yake ana watch. Yesu ni Bwana. Haya, hizi ndizi tatu ziko hapa. Ya moja ni ya, hii ni ya camera person. Hii ya camera person. Haya, wewe tuanze kufungua. Ai, tena hujapata kitu. Ah bro, lazima nikuachie. Haki ana hiyo hakuna mgesi ashakosa kitu. Ah ah, hapana, ziko pale. Nikuulize swali kwa Kiswahili ama kwa Bible?
Any.
Au music ama music. Music umesema unapenda music?
Kabisa.
Perfect. Thank you very much. Kuna mtu ambaye ameimba wimbo na Daddy Owen. Wimbo wa Gekekere tainakio. Hugaiye okinyere hero lya matuko maito. Nani Mkorino anaitwa nani?
Ndio Alanalo.
Alan Aaron, and you are correct. Okota ndizi bro. At least mama asione kijana wake ameenda hivyo bure. Wow. Ah, juu umejibu mzuri, wacha nikuulize ingine maze. Maze hii. Maze hii ndizi. Nakuuliza tu wewe maze. Juu at least. Ah, ya, hapana. Mapacha anatetea brother yake. Okay, music eh? Bado kwa music ama kwa Kiswahili. Unataka music ama Kiswahili? Microphone.
Yote tu.
Yeyote tu. Very very simple, very simple. Acha ndio kwa music. Tuko sawa? Ehe. Jina la ukweli la Daddy Owen ni nini? Ni nani?
Owen Mwatia.
Owen Mwatia, and you are correct bro, okota. Ah, sasa camera person ndiye anapata ndizi peke yake. So tukulange ndizi tukisema the grace mass. Unajua tunadhanianga ni jokes. We kila mtu ashike ndizi ni ukule. Unajua watu wanadhanianga ati hizi vitu ati tutaenda turudisha hapo. Hii vitu ya kukula by the way. Venye mimi sikuli unajua. Sijashinda kitu bwana. So tukimaliza tukikulanga tukisema maze, mtandaoni umesema unajiita aje mtumishi? Nyinyi the
The Kimathis pale Instagram ni the_Kimathis. YouTube utatupata The Kimathis. Kila platform FB ni The Kimathis.
Kimathis. Wow.
Thanks for coming, bro. Na umesamehewa na tunakupenda sana.
Tunashukuru. Thanks for having us.
Haya, kula ndizi watu waone ni ukweli. Ah, yes, Mreshi. Ninyi unajua unakulia kwa niaba ya wawili. Sasa utaokota ingine ukule. Chukua microphone uambie watu bye na kwa mtandao unajiita aje?
Hivyo tu venye Peter amesema, mi sina kitu naweza ongezea.
Wow, mzee akisema ni hivyo. Lakini kuokota baraka na pesa mnaenda pamoja. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana mtumishi.
Facebook Kevin Kipkorir ama Pastor Kevin Kipkorir.
Wow.
That's my page. Alafu IG _KevinKipkorir.
IG.
Ni hizo tu.
YouTube hujaingia.
YouTube sijaingia.
Wow. Alafu maombi inaendelea usiku.
Maombi bado inaendelea usiku.
Wow, na umeoa. Sisi hata mimi nimeoa lakini tunaendelea na maombi yetu. So maombi inaanzanga saa ngapi by the way? Watu hata mimi nataka kusema pia Facebook yangu.
Inaanzanga saa 5 mpaka saa 6.
Saa 5 Wow. Na mimi nachukulia saa 6 mpaka saa 8. So thank you very much. Mimi kwa Instagram naitwa Kevin Mihona pale. Tunakuanga maombi live kuanzia saa 6 usiku. Kama watu nangorota, sisi tuna attack. We are the governmental men, okay? Alafu Facebook mihonakenyanized, maombi every day. Hakuna siku ati siombi, oh sijui ni weekend nimechoka. We have to pray, very intentional. Mihonakenyanized Facebook, ingia pale tutakuwa tunaomba every day. Si lazima uombe mpaka saa 8 ama mpaka saa 7. Unaweza ingia tu pale tuombe kidogo na Mungu atatubariki sana. Now together nataka tuseme, mnajua hiyo chorus ya kuimba Kiriro chorus? Unajua? Hawajui. Sawa. Tuchukue microphone tuseme now may the grace pale. Nilikuwa nataka muimbe hiyo chorus lakini Yesu ni Bwana. Haya Mreshi, chukua microphone. Tuseme wewe usiweke chorus. Haya. Pana shika na ndizi moja moja watu wajue tuko. Hata ndio watu wajue tunakula. Ni venye mimi sikuli sahi. Now may the grace
of our Lord Jesus
Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tunakulanga ndizi by the way. Thank you very much camera person wangu Jemo the great man himself, na kana pesa lakini anafichanga wetu nyuma ya kamera. Anto mtu wa man whatever. Anto ni mtu wa Liverpool, the Reds. Asante sana bado mko huko nyuma. Mungu anapenda sana kwa nyinyi wote. All those people that have watched Dorcas Mdhi, all everyone that have watched, Mungu abariki sana sana. Thank you very much director wetu. Alafu mtu ana stream Steve Jesus Boy na msewaitia hizo, Mungu abariki sana. Milika amefanya maneno yake. Thank you very much Kazungu, Mungu abariki sana. Bye till next Friday, God willing.